Karibu katika pati ya 5 msikilizaji ya simulizi yetu tamu kweli kweli itwayo Beyond the Pain, yani juu ya maumivu. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Waini alikuwa anatusimulia baada ya siku moja ya mazishi. Kesho yake anasema saa 2 za asubuhi tukaelekea tena makaburini, tukawasha mishumaa katika kaburi la Baraka pamoja na kufanya maombi. Tukarejea nyumbani na saa 4 za asubuhi kama ilivyokuwa imepangwa, kikaanza kikao cha wanandugu kwa ajili ya kumaliza rasmi shughuli za msiba. Kwa mshangao wa wengi, Emi hakuwepo katika kikao kile. Kila mtu alikuwa anashangaa tu kwa sababu hata pale nyumbani hakuwepo pia. Tukaanza kuulizana Emi kaenda wapi, lakini hakuna ambaye alikuwa anajibu. Baba mkwe hakutaka kabisa kuahirisha mambo, akaamuru kikao kiendelee bila ya Emi, kwani hata wakati Baraka anafariki yeye hakuwepo. Kikao kilimalizika, mimi na Clara tukawa tumeagana na kuondoka zetu kwenda huko kupumzika hotelini. Lakini upande mwingine tukawa tumeona kwamba asubuhi na mapema, wakati watu wakiwa wameanza kuamka, Emi alimwamsha rafiki yake Sheila na kwa haraka sana akawa ameingia katika gari na kuondoka. Hakuna ambaye alikuwa anafahamu kwamba alikuwa anaelekea wapi asubuhi hiyo. Emi ambaye macho yake yalikuwa yamevimba kwa kulia alionekana kuwa na hasira nyingi sana. Sheila ndiye aliyekuwa akiendesha gari. Kilichoendelea msikilizaji, basi twende pamoja kwenye pati ya 5 nipate kusimulia kwa uzuri kabisa. Patrick CK ndo mtaalamu na mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Fupi by Simulizi Mix, lakini pia channel ya Simulizi Mix kuna simulizi yetu nzuri sana. Ndani ya S Mix hapo kuna pata mpaka pati ya mwisho kabisa. Inaishia pati ya 6 tu. Tutakuwa tumeweka hitimisho la simulizi tamu kweli kweli. Kwa sasa hivi twende pamoja na mimi nikujuze nini kilijili katika simulizi tamu kweli kweli. Tunaendelea. Emi, una hakika na kitu ambacho unataka kukifanya? Akauliza Sheila. Emi akainua uso wake ambao ulikuwa umejaa hasira kweli kweli na kumtazama Sheila kisha akasema, Sheila, najua ninachokifanya, endesha gari twende. Akasema Emi. Naomba usichukie Emi, lakini nimepoteza kabisa matumaini ya yule mganga kama ana uwezo wa kuweza kusaidia kumrudisha Waini wako. Badala yake amesababisha kifo cha mwanao, na zaidi sana Waini ameonesha kuzidi kukuchukia zaidi. Sidhani kama eti kurudi tena kwa mganga litakuwa ni suluhisho la matatizo yako. Yule mganga hana msaada. Tayari amekwisha tusababishia matatizo makubwa sana. Akasema Sheila. Sheila, mimi ndiye mwenye matatizo. Nina imani kwamba atanisaidia na ana uwezo wa kuweza kunisaidia. Mbona alimsaidia rafiki yangu na akarejewa na mume wake? Kwa nini mimi shindikane? Iwapo kama atashindwa na kwa pia lazima atamrejesha mwanangu. Ama zake ama zangu. Nataka nikiwa kwake leo hii Waini anipigie simu, na kama atashindwa ni mimi na yeye. Ametudhalilisha sana kwa kufanya nasi mapenzi na bado amemuua mwanangu. Leo ama amrejeshe mwanangu Baraka ama amrejeshe Waini kwangu. Akasema Emi akiwa na hasira sana. Emi, wewe rafiki yangu mkubwa, lakini hebu naomba nikuweke tu wazi kwamba sifurahi hata kidogo kurejea tena kwa mganga kutokana na mambo ambayo aliyotufanyia. Na isitoshe mimi siamini kabisa katika mambo ya ushirikina. Iwapo kama atasema kwamba dawa inafanyika usiku wa leo, sitokuwa tayari kabisa kulala kule tena. Nitaondoka na kukuacha peke yako. Naomba ulifahamu hilo Emi, ili tusije tukalaumiana baadaye. Akasema Sheila. Emi hakujibu kitu. Rafiki yangu amepotea sana. Yaani huko alikojiingiza katika ushirikina ni sehemu hatari mno. Na siku zote ushirikina mwisho wake ni mbaya. Hii ni mara yangu ya mwisho kuweza kumsindikiza kuja huko kwa mganga, kumtafuta mchawi wa ndoa yake, wakati mchawi ni yeye mwenyewe. Amevuruga ndoa yake kwa ujinga wake tu mwenyewe na hapaswi kabisa kumlaumu mtu yote yule. Alipata bahati ya kumpata mwanaume anayempenda sana, lakini ameshindwa kabisa kuitumia bahati hiyo, na sasa hivi anaanza kuhaha tu kumtafuta mchawi. Siko tayari kabisa kuendelea na imani hizi mimi. Hii ni mara yangu ya mwisho kushirikiana naye katika mambo haya ya kishenzi. Kile kizee kilitufanyia uzalishaji mkubwa sana. Najilaumu sana kila nikikumbuka kitendo cha amenifanyia. Yaani mpaka sasa hivi nikikumbuka nahisi kutapika kabisa. Sijui nitaoga sabuni gani niweze kuiondoa harufu mbaya yule babu ambayo naisikia kila siku. Emi amenifanya nizalilike namna hii. Nimeanza kumchoka Emi. Yaani kama akiendelea na tabia yake hapa, sitakuwa na njia nyingine zaidi ya kuachana naye. Sitakubali kabisa kuwa na rafiki mwenye tabia kama Emi. Akawaza Sheila huku gari ikiwa inaendelea kuenda kwa kasi sana. Saa 6 za mchana wakawa wamewasili nyumbani kwa mganga. Wakasimamisha gari na kushuka wakawa wameingia ndani. Mama msaidizi wa mganga akawapokea. Karibuni wanangu, akasema. Asante, akasema Sheila. Emi na yeye pia hakusema kitu, alikuwa amenuna. Kwema huko mtokako? Akauliza yule mama. Huko ni kwema mama, japo si kwema sana, akasema Sheila. Mganga tumemkuta? Akauliza Emi kwa ukali. Yule mama akamwangalia kisha akaomba aingie ndani. Naomba unipe jibu moja tu, mganga yupo au hayupo? Akahoji Emi kwa kumtazama yule mama kwa macho makali sana.
Mganga yuko ndani, akasema na kuwaongoza Emi na Sheila hadi ndani. Karibuni hapa mketi. Mganga na shughuli akimaliza atakuja kuwahudumia, akasema yule mama na kuondoka kama amewacha kina Emi mle chumbani. Leo ama zake ama zangu, akasema Emi kwa sauti ndogo. Sheila hakujibu kitu. Baada ya masaa mawili yule mama akawa amerejea tena akiwaomba Emi na Sheila wamfuate. Moja kwa moja akaingia katika chumba cha mganga. Karibuni wanangu, limekuwa ni jambo jema mmerudi tena. Habari za huko mtokako, akasema yule mganga Mtunguru na kwa kitabasamu na mkononi akiwa anapunga punga usinga wake. Emi akimwangalia kwa jicho la chuki sana na akiwa bado amesimama akasema, mzee, leo sija hapa kufanya mzaha. Unajua ulichokifanya, kwa hiyo nimekuja hapa kwa mambo mawili tu. Aidha unirudishie mwanangu au nitimizie ninavyotaka, akasema Emi kwa ukali sana. Mganga mtazama kisha akamwambia, binti, naomba ukae chini. Sintakaa hadi umenijibu kwamba utanirudishia mwanangu uliyemuua au utamrudisha Waini kwangu. Akafoka Emi. Binti, nimekwambia kaa chini. Hii si sehemu ya kuja kuanza kupayuka. Hii ni sehemu ya mizimu na inaweza ikakuadhibu vikali sana kwa kukosa adabu. Na kuamuru kwa mara mwisho kaa chini. Akafoka mzee Mtunguru ambaye naye pia alikwisha anza kukasirishwa na tabia hiyo aliyokuwa ameonyesha Emi. Emi, kaa chini shoga. Yasije kabisa akaanza mambo mengine bure hapa, akasema Sheila, na Emi akawa ameketi mkekani. Mganga akaongea maneno yake ya kiganga, alafu akawa amechukua usinga wake na kuupunga hewani. Emi, umekasirisha sana mizimu kwa utovu wa nidhamu ulioonyesha, na kwa maana hiyo unatakiwa kuiomba msamaha, ama sivyo utakupata jambo baya sana. Mizimu itakuadhibu vikali, akafoka mzee Mtunguru. Emi akashtuka baada ya kusikia kwamba eti mizimu inaweza kumwadhibu. Mambo yako hayakwenda kama ulivyokuwa umetarajia kwa sababu bado kuna kazi moja ambayo unatakiwa uifanye wewe kwa mkono wako mwenyewe. Kabla ya shughuli hiyo itakulazimu kuanza kuweza kuiomba msamaha mizimu. Msamaha huo utaambatana na sadaka ya kuchinja mnyama. Nina mbuzi katika zizi langu hapo ambao hutumika kwa ajili ya sadaka kwa mizimu. Shughuli itaanza leo saa 1 jioni hadi usiku mwingi. Ala, kabla mzee Mtunguru hajaendelea, Emma kama ingilia kati. Mzee, siwezi kulala hapa kwa usiku wa leo. Kitendo ulichonifanyia bado sijakisahau, akafoka Emi. Kama utalala hapa basi ni ishara ya kuidharau mizimu na lazima itakuadhibu, akasema mzee Mtunguru. Emi akabakia kimya. Unakubali kulala hapa ili dawa yako imalizike usiku wa leo au narudi Arusha? Akauliza mganga kwa ukali. Nitabaki, akajibu Emi baada ya kufikiri kwa muda. Mimi naenda kuandaa mbuzi kwa ajili ya shughuli ya usiku, akasema mzee Mtunguru na kutoka nje. Shoga, mimi silali hapa kwa mganga kama nilivyokuwa nimekuambia Akasema Sheila baada ya mganga kutoka mle chumbani. Itabidi ulale tu Sheila. Si umesikia mganga alivyosema? Emi akajibu, mimi hayanihusu hayo. Nimesema hivi sintalala hapa. Kitendo alichonifanyia siwezi kabisa kukisahau hata kidogo. Sheila, usiondoke niache huku peke yangu. Emi akaomba. Hapana Emi, siwezi kulala huku. Lazima nirejee Arusha leo hii. Hayo yalikuwa ni makubaliano yetu sisi, akasema Sheila huku akiwa anainuka. Usiniache Sheila, akasema Emi, lakini Sheila hakumjali, akawa ameenda kuchukua mkoba wake, akamwomba msaidizi wa mganga amsaidie kumtafutia usafiri wa kumfikisha barabara kuu ambako angeweza kupanda mabasi yanayoelekea Arusha. Sitaki tena mambo ya kipuzi mimi. Sitaki kushiriki katika mambo ya ushirikina tena. Hayana manufaa yoyote yale, akawaza Sheila akiwa juu ya pikipiki akipelekwa stendi ya mabasi kusubiri usafiri wa kuelekea Arusha. Upande mwingine wa mtaalamu Waini anaendelea kutusimulia. Clara, come here close to me. Nilikuwa namwambia Clara kwamba nisogelee tukiwa tuko chumbani hotelini. Clara alikuwa amekaa sofani akiwa anatizama runingani. Akainuka na kuja kitandani. Siku nzima ya leo tumeitumia tu kupumzika baada ya siku kadhaa za msiba wa Baraka. I'm here my love, akasema Clara kwamba niko hapa mpenzi, akinitazama usoni. Clara, kwanza napenda nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa upendo wako wa pekee kabisa kuweza kusitisha shughuli zako zote na kuwa pamoja na mimi hasa katika kipindi kigumu cha msiba wa Baraka. Wewe ndiye ambaye ulikuwa ni mfariji wangu mkubwa sana katika siku hizi ngumu, na bado utaendelea kuwa mfariji wangu, kwani jambo hili halitakwisha leo wala kesho kichwani mwangu. Itanichukua siku nyingi sana kuweza kulisahau, na deni kubwa kubwa sana kwako ambalo sijui nitalipa vipi. Deni la upendo wako kwa kweli na wa dhati. Nikamwambia Clara na kumfanyia tabasamu. Waini, huna thamani kubwa sana kupita mali, biashara na kila nilicho nacho. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinapatikana kwa juhudi na kufanya kazi tu kwa bidii, lakini mtu kama wewe si rahisi kuweza kupatikana katika ulimwengu wa sasa. Niko tayari kufanya lolote lile ili mradi tu kwamba niwe na wewe kila sekunde. Nilistahili kuwa na wewe msibani kwa sababu ulikuwa ni msiba wetu sote. Ulimpenda Baraka, hali kadhalika nilimpenda pia, akasema Clara.
Pamoja na yote yaliyotokea, nina kitu ambacho nataka nikueleze. Nikasema, usihofu Waini, nieleze kitu chochote kile unachohitaji kunieleza. Akasema Clara. Clara, maisha yangu ya nyuma yametawaliwa na historia inayoumiza mno, na hasa historia ya maisha yangu na Amy. Sitaki kukumbuka maisha ya nyuma kwa sababu tayari nimeshaanza maisha mapya yenye furaha na amani. Pamoja na maisha haya mapya niliyoanza kuanza kuyaishi, lakini bado kuna tatizo. Nikanyamaza na kumtizama Clara ambaye alionyesha uso wa wasiwasi. Kuna tatizo gani Waini? Akauliza Clara. Kama mtakumbuka, tuliafikiana kwamba tutafute nyumba ya kuishi hapa Arusha kwa sababu ni sehemu ambayo unayoipenda sana. Nakubaliana na mawazo yako tu kwa sababu hata mimi naipenda sana Arusha. Baada ya kufikiria kwa kina, nimegundua kwamba iwapo kama nitataka kuishi maisha yenye raha na amani, italazimu kuweza kuhama Arusha na kwenda kuishi mbali, mara ambako Amy hatapata nafasi ya kuwa karibu na mimi. Mwanamke huyo ataendelea kuweza kutuandama kila uchao tukiendelea kukaa hapa Arusha. Wazo langu ni kwamba tutafute nyumba jijini Dar es Salaam. Ile ni jiji kubwa sana, tutaishi kwa amani. Clara akatabasamu na kunishika mkono wangu. Waini, hata mimi nilikuwa na wazo kama hilo hilo, lakini nikaogopa kukuelezea kwa kujua kwamba unapenda sana kuishi Arusha. Kwa kweli nilimtizama Amy tukiwa tuko msibani, bado na chuki kubwa sana na wewe. Chuki ambayo sina hakika kama eti itakuisha. Nakubaliana na mawazo yako kwamba hatutaweza kuishi kwa raha maisha ya raha na amani hapa kama tukiendelea kuwa karibu naye. Utanisamehe kwa kusema hivi, lakini that woman is a monster. Akimaanisha kwamba yule mwanamke ni mnyama, akasema Clara. Nashukuru sana Clara kwa kuliona hilo na kukubali tukaishi sehemu nyingine kabisa mbali na Arusha. Unapendekeza kwenda kuishi mkoa gani? Waini, ni mapema sana kuamua ni sehemu ipi tukaishi. Mimi naweza kuishi na wewe sehemu yoyote ile, hata kama ni mashambani. Akasema Clara na kunifanya nicheke. Usicheke Waini, ni kweli kabisa naweza kuishi na wewe sehemu yoyote ile. Usiumize kichwa kuhusu sehemu ya kuishi mimi na wewe. Tutapanga na kuamua vizuri baada ya kumaliza mapumziko yetu. Kesho tutakapokuwa tumeondoka jiji la Arusha, tutapunga mkono wa kwaheri, kwani hatutarudi tena. Safari ya maisha yetu ya pamoja tayari imeanza. Akasema Clara, nikamvuta kwangu na kumbusu. Mbona hutaki kuniambia kwamba tunaelekea wapi kupumzika? Nikamuuliza. Hapana Waini, sitakwambia. Just wait and see. It's a surprise. Akasema kwa kana tabasamu. Upande mwingine wa simulizi, saa 4 za usiku ilikuwa hiyo sasa, bado shughuli ya uganga ilikuwa ikiendelea. Amy alikuwa amevishwa vazi jeusi na kupakwa dawa nyeupe usoni. Zoezi la kwanza la kuchinja mbuzi na kuomba msamaha kwa mizimu likakamilika, kisha likafuata zoezi la pili. Mzee Tungulu akampa Amy chungu akishike, kisha kama muamuru amfuate. Walipita katika msitu mnene wenye kiza na milio ya kutisha. Baada ya mwendo wa masaa mawili wakafika katika shamba moja hivi la miogo ambalo katikati yake kulikuwa kuna kibanda kidogo hivi cha udongo. Akamwamuru Amy amfuate mle ndani. Kulikuwa kuna giza kinene. Mganga kaongea maneno yake ya kiganga ambayo Amy hakuelewa, alafu akawasha kibatari na chumba kikawa na mwanga. Akachukua dawa fulani na kumpaka Amy, na ghafla Amy akaanza kuona mambo mengi ya ajabu ajabu na ya kutisha kweli kweli. Mle ndani ya kile chumba aliweza kuwaona watu kadhaa, wake kwa waume, wakiwa wamekaa wamejikunyata. Walikuwa na nywele ndefu, walikuwa na tisha kweli kweli. Amy akaogopa na kutetemeka. Hakuwahi kabisa kuyaona mambo ya kutisha namna ile. Nje ya kibanda kile alisikia tu milio ya wanyama na wadudu wa kutisha kweli kweli. Mganga akamkabidhi kisu mkononi. Unatakiwa ukamilishe kazi iliyobaki ili mambo yako yafanikiwe, akasema mganga. Lakini Amy hakujibu chochote kile. Bado alikuwa anaogopa sana. Mganga akaliendea tenga moja kubwa ambalo lilikuwa liko pembeni ya kile chumba, akaliinua, na mara Amy akaona kitu ambacho hakuamini kama ni kweli. Aliogopa na kutetemeka mwili. Nguvu zilimuisha. Katika ile pembe ya nyumba alionekanika mwanae Baraka akiwa amejikunyata. Alikuwa anatia huruma sana. Baraka, Amy akasema kwa mshangao. Baraka hakujibu kitu chochote kile, akaendelea kumwangalia tu kwa macho ya huruma sana. Baraka, kumbe bado uko hai? Mganga, nakuomba urudishie mwanangu. Alipiga kelele Amy huku machozi yakimtoka. Baraka amekwisha mtoa sadaka kwa mizimu na hawezi kabisa tena kurudi. Unachotaka kukifanya kwa sasa hivi ni kumkata ulimi kwa hicho kisu nilichokuwa nimekupa, akasema mzee Tunguru. What? Siwezi kabisa kufanya upuuzi wa namna hiyo. Mwanangu yule pale ni mzima kabisa na siwezi kabisa kama kumkata ulimi. Akafoka Amy akakitupa kisu chini. Mganga akamtizama kwa hasira kisha akasema, muda mchache uliopita tumetoka kuomba msamaha mizimu kwa sababu ya utovu wa nidhamu ulioonyesha kwao, na kuonya kwa mara nyingine tena kwamba mizimu haitakuwa na uvumilivu kwa tabia yako hii. Inaweza hata kukuua kwa kuikosea heshima, na kuomba ufanye kama unavyoelekezwa kufanya. Kwa hiyo inua kisu sasa hivi na umsogelee Baraka umkate ulimi wake haraka sana.
Akafoka mzee Mtunguru. Amy alikuwa analia alipomwona mwanae kama amejikunyata pembeni ya kona. Mganga akachukua tena dawa nyingine na kumpaka kichwani. Mara Amy akajikuta akiwa na ujasiri wa ajabu sana. Akainama akaokota kile kisu na kumkaribia mwanae, akamtazama, akamshika na kumfumbua mdomo. Baraka hakuweza hata kuongea chochote kile. Amy akaukata ulimi wa Baraka kama ilivyokuwa maelekezo, kisha mzee Mtunguru akamwamuru kwamba atoke nje na akaendelea na shughuli zake za uganga mle ndani. Baada ya masaa mawili akatoka na kumkuta Amy amekaa pembeni ya nyumba akiwa analia. Usilie Amy, kwa hivi sasa mambo yako yote yatakwenda kwa mazuri, akasema mganga, kisha wakawa wameanza safari ya kurudi. Amy, mizimu imefurahi sana na kuhakikishia kwamba safari hii Wine anarudi kwako. Ninachotaka kufahamu kutoka kwako ni kitu gani ambacho tumfanye huyo mwanamke aliyekuwa naye? Tumuue? Akauliza mzee Mtunguru. Amy akafikiria kidogo kisha akasema, ninachokitaka mimi ni kumfanya ateseke maisha yake yote. Asiweze kutembea wala kufanya kazi yoyote ile. Maisha yake yatawaliwa na mateso makali sana. Mzee Tunguru akampa Amy pembe jeusi ambalo lilikuwa limezungushiwa ushanga na kumwambia, sema mbele ya ile pembe, unataka mizimu imfanye nini huyu mwanamke aliye na mume wako? Amy akaikamata pembe ile kisha akasema, nataka apewe ugonjwa ambao utamfanya aishi maisha ya mateso na maumivu makali sana hadi siku ya kufa kwake. Asiweze kufanya kazi yoyote ile tena katika maisha yake yote. Akasema Amy, mizimu imekusikia na itafanya kama ulivyoiambia, akasema mganga. Basi bwana, saa 3 za asubuhi tayari tulikuwa tumekwisha funga mizigo yetu kwa ajili ya safari. Nikamwomba rafiki yangu Beka atupeleke uwanja wa ndege wa Kilimanjaro alafu abaki na gari langu. Saa 3:30 safari ya kuelekea uwanja wa ndege ikaanza. Nilikuwa na furaha isiyo kifani, kwani nilikuwa nategemea kwamba sasa karaha zote za Amy nitakuwa nimeziacha nyuma na mimi kuishi maisha ya furaha na amani nikiwa niko na malaika wangu Clara. Tuliwasili uwanja wa ndege na tukawa tumeagana na Beka na sisi tukawa tumeingia sehemu kusubiri ndege. Hatimaye muda wetu ukafika na tukawa tumeombwa kuelekea ndegeni. Taratibu tukiwa tumeshikana mikono tukaungana na abiria wengine kuelekea mahali ilipokuwa ndege tutakayosafiri nayo. Kabla hatujakanyaga ngazi ya ndege, Clara akasimama. Waini, naishiwa nguvu. Siwezi tena kunyanyua mguu wa. Alikuwa ni maneno ya mwisho ya Clara, akaanguka na kabla hajafika chini kama nimewahi kumdaka. Upande wa Amy, yeye alikuwa amesimama mbele ya kioo kikubwa sana akiwa amefura kwa hasira na sura yake ikiwa ameikunja. Kwa muda wa saa moja sasa alikuwa amesimama akitazama kioo kile kikubwa mfano wa runinga kilichokuwa kimuonyesha kila kilichokuwa kiendelea kati ya Wayne na Clara. Hakuwa ameongea chochote kile toka alipokuwa ameanza kutazama runinga ile ikiwa inaonyesha Wayne na Clara walivyokuwa wakijiandaa kwa safari. Wayne na Clara wakiwa kwa uwanjani walionekanika ni wenye furaha kubwa kweli. Walikuwa wamekaa wakisubiri zamu yao ya kupanda ndegeni ifike na baadaye wakashikana mikono na kuanza kuelekea ndegeni. Amy akauma meno kwa hasira. Damn you Wayne, huwezi kabisa kunikimbia. Nitakutafuta usiku na mchana, na huyo mwanamitindo wako ambaye amekupagawisha na kufanya unitaliki mimi atakiona cha moto. Akawaza Amy. Muda wote huu mganga alikuwa amesimama pembeni yake tu akiwa na usinga wake mkononi akiwa anapunga huku na huko akiongea maneno yake ya kiganga. Amy, Wayne na Clara wanaondoka na bado haujafanya maamuzi yote yale. Hii nafasi yako, usiache ikapita. Ukiacha ukiingia tu ndegeni na wakaiacha ardhi ya Arusha, kurudi tena itakuwa ni ngumu mno. Kama bado unataka kuendelea tuna ile dhamira yako, basi huu ndo wakati wake. Yeyote utakayemfunga siku ya leo hatopona hadi siku utakapokufa wewe, akasema mganga huku akimuonyesha Amy meza ambayo ilikuwa na wanasesele wawili. Amy hakusema kitu, akawa amegeuka na kuiendea meza ile, kisha akawa amechagua mwanasesele mwenye umbo la mwanamke. Mganga akampa sindano. Amy akasimama tena mbele ya kile kioo akiwa anawashuhudia Wayne na Clara wakiwa wanakaribia kufika katika ngazi ya kupandia ndegeni. Kwa hasira akainua mkono wake wa kulia ambao ulikuwa umeshika sindano ndefu na kuichoma upande wa kulia wa yule mwanasesele, ukatoa moshi mweupe, na sekunde ile Clara ambaye alikuwa akijiandaa kuikanyaga ngazi ya kupandia ndegeni akaanguka na hakuweza kuongea wala kuinuka tena. Amy akatabasamu. Leo nimekupata, akasema Amy kwa kitabasamu. Kazi imekwisha, akasema mganga. Kwa sababu mwanamke kazi yake imekwisha. Ninakuhakikishia Wayne lazima atarudi kwako ndani ya muda mfupi. Atakutafuta yeye mwenyewe, akajigamba mganga mzee Mtongoro. Nashukuru sana mganga, na kuahidi zawadi nzuri mno kama Wayne atafanikiwa kuja kwangu, akasema Amy huku akitabasamu. Useme kama atarudi kwako na kuhakikishia lazima arudi kwako na safari hataweza kuondoka tena. Mganga akazidi kumpa moyo Amy. Clara, Clara, Niliita kwa nguvu baada ya kumdaka Clara alipokuwa ametaka kuanguka, lakini hakuweza kusema chochote kile. Nikachanganyikiwa ghafla. Mtu ambaye sekunde chache zilizopita tumekuwa tukiongea vizuri na kucheka, lakini ghafla hawezi kuongea tena. Haya yalikuwa ni mambo ya ajabu sana kunitokea. Sikujua Clara alikuwa amepatwa na ugonjwa gani ulikuwa umemtokea ghafla namna ile. Watu walikuwa karibu wakanisaidia kuweza kumbeba Clara na kumweka pembeni. Bado kichwa changu kilikuwa kizito kuamini kilichotokea. Nilihisi ni kama vile mchezo wa kuigiza hivi, lakini kadri dakika zilikuwa zinazidi kusonga ndivyo nilikuwa najikuta nikiwa na lazimika kuamini kwamba Clara alikuwa amepatwa na ugonjwa wa ghafla ambao sikufahamu ni ugonjwa gani. Pamoja na ujasiri wangu wote niliokuwa nao, nikajikuta nikitetemeka kila nilipokuwa namuona Clara na hali aliyokuwa nayo. Macho yalikuwa yamemfumba, hakuweza hata kufumbua jicho, mwili wake haukuweza hata kutikisika. Machozi ya uchungu yakanitilika. Wanaume wawili wa makamo ambao nao pia walikuwa ni wasafiri wakanivuta pembeni baada ya kuniona nina hali kama hiyo. Jipe moyo ndugu yangu, Mungu atakusaidia, akasema mmoja wao ambaye alikuwa amevaa suti nyeusi. Tatizo sana mwenzio ni nini? Akauliza mwingine ambaye alikuwa amekaa kushoto kwangu. Nikajikaza na kusema sifahamu tatizo ni nini. Imetokea ghafla tu akapatwa na ugonjwa ule. Nikajibu kwa ufupi, tayari uongozi wa pale uwanjani ukawa umetaarifiwa kuhusiana na kilichokuwa kimetokea, na haraka likatolewa gari kwa ajili ya kuweza kumkimbiza Clara katika hospitali ya rufaa ya KCMC. Kwa kasi aina yake, wahudumu wa pale uwanjani wakawa wamempakia Clara katika gari na mimi nikawa nimeingia ndani ya gari lile, kisha tukawa tumeondoka uwanjani pale kwa kasi kubwa sana. Kila nilipokuwa namwangalia Clara nilikuwa nashindwa kujizuia kutokwa na machozi. Sipati neno ambalo linaweza kuelezea uchungu ambao nilikuwa nao kwa wakati ule. Rangi ya ngozi ya Clara ikawa imebadilika na kuwa na weusi weusi hivi. Nikaanza kuogopa. Nashukuru watu ambao nilikuwa nao mle ndani garini walijitahidi sana kwa kila namna walivyokuwa wanaweza kuweza kunipa moyo, ingawa hata na nyuso zao zilionyesha mshtuko na uoga wa dhahiri kabisa. Oh Clara, nini kimekupata malaika wangu? Nikasema kwa uchungu nilipokuwa namtazama Clara akiwa amelala mle garini na hata hajitambui. Nikaogopa sana hali ambayo alikuwa nayo. Gari ilikuwa inakwenda kwa mwendo mkali sana, lakini niliona kama vile inachelewa kufika hospitali ili Clara aanze kupatiwa matibabu. Hatimaye tukawasili katika hospitali ya rufaa KCMC mjini Moshi, na kwa haraka sana wauguzi wakawa wamempokea mgonjwa na kuanza kumshughulikia mara moja. Sampuli za damu na vipimo vingine vikachukuliwa na kupelekwa maabara kwa uchunguzi. Nikatoa maelezo mafupi kwa daktari kuhusiana na jinsi ugonjwa ule wa Clara ulivyokuwa umeanza, alafu akaniomba kwamba nikasubiri nje ili waendelee na uchunguzi wao. Nikaomba pia madaktari wale wafanye kila linalowezekana ili kuweza kuokoa maisha ya Clara, kwani hali aliyokuwa nayo ilikuwa inaogopesha mno. Miguu haikuwa na nguvu. Nikatafuta sehemu nikawa nimekaa. Bado kichwa changu kilikuwa na mawazo mengi sana juu ya kilichotokea. Ilikuwa ni kama vile ndoto ya mchana na ilikuwa ni vigumu sana kuweza kuamini kilichotokea. Nilivuta picha ya kuanzia asubuhi tulipokuwa tunajiandaa kwa safari hii hapa ambayo Clara hakutaka hata kuniambia tunaelekea wapi, ingawa tiketi zetu zilionyesha kwamba tulikuwa tunaelekea Dar es Salaam. Nikakumbuka tulivyokuwa tumeacha jiji la Arusha nikiwa na matumaini kwamba nimeacha nyuma matatizo yote yaliyotokea kati yangu mimi na Amy. Sikutarajia kurejea tena Arusha. Niliamini kwamba ninakwenda kuanza maisha mapya nikiwa na malaika wangu Clara. Nilikumbuka tulivyoagana na rafiki yangu Beka pale uwanja wa ndege, naye akawa amerejea zake Arusha na gari langu. Nilimwahidi kwamba nikifika huko tunakokwenda ningeweza kumtaarifu kwa simu. Nikakumbuka pia tulivyokuwa tukipiga hatua kuelekea katika ndege, na mara kumbukumbu ambayo mpaka leo hii nikikumbuka huwaga inaniliza ikanijia kichwani. Ilikuwa ni kama vile natazama filamu. Clara alikuwa tayari ameinua mguu wake ili akanyage ngazi ya ndege, lakini hakuweza kabisa kufanya hivyo kwani alianguka ghafla na hakuweza hata kuongea tena. Machozi yakaanza kunitiririka tena. Nikafuta machozi, nikachukua simu yangu na kumtaarifu rafiki yangu Beka kilichokuwa kimetokea. Hakuamini hata kidogo na alizani kwamba nilikuwa namtania. Nilipomhakikishia kwamba haukuwa utani, aliamini na kunitaarifu kwamba tayari anaanza safari kuja Moshi kuungana nami katika wakati ule mgumu. Baada ya kuongea na Beka, nikawa nimempigia simu baba mkwe na kumtaarifu kilichotokea. Halikadhalika naye akanitaarifu kwamba yuko njiani anakuja Moshi. Nikamtaarifu pia Chris ambaye tayari tulikuwa tumeshamaliza tofauti zetu. Kila mmoja niliyemtaarifu alishtuka mno. Hakuna aliyeamini moja kwa moja. Nikiwa bado nimekaa pale nje, nikawasiliana na watu mbalimbali kuhusiana na kilichotokea. Nikaitwa katika chumba cha daktari. Haraka haraka nikawa nimeingia na kuketi kitini. Daktari akanitazama kisha akasema, Waini, tumemfanyia uchunguzi mgonjwa wako na tumegundua kwamba mgonjwa wako amepatwa na ugonjwa wa kupooza. What? Unasema?
Nikauliza kwa mshangao nikiwa nimesimama na macho yakiwa yamenitoka. Nilianza kusikia joto la ghafla. Hii ilikuwa ni taarifa ya kushtusha sana. Daktari, tafadhali naomba unieleze vizuri kwa ufasaha ili nikuelewe. Umesema Clara anaumwa nini? Nikauliza tena nikiwa bado nimesimama kabla hajaendelea kunipa taarifa kuhusiana na ugonjwa wa Clara. Akaniomba niketi chini. Waini, mgonjwa wako amepatwa na ugonjwa wa kupooza upande mmoja wa kulia. Oh my God. Nikasema kwa sauti kubwa, mikono yangu ikiwa kichwani. Daktari akanitazama na kusema, tulizana labda tatizo hili limetokana na shinikizo la damu, lakini kwa Clara kila kitu kiko katika hali ya kawaida. Vipimo vyote vimeonyesha kwamba hakuna tatizo. Bado tunataka kuendelea kufanya uchunguzi zaidi ili tuweze kufahamu nini chanzo cha ugonjwa huu. Hata sisi imetushangaza kidogo, akasema daktari, kisha akawa amenyamaza, akanitazama na kuendelea. Ugonjwa huu umekuwa ukiwapata watu wengi sana kwa siku za karibuni, lakini kwa upande wa Clara hali ni tofauti kidogo. Hivyo itatulazimu kuweza kufanya uchunguzi wa kina tujue nini chanzo cha tatizo hili kwa sasa. Kuna kipimo kimoja hivi ambacho tunahitaji kuweza kukifanya, lakini kwa bahati mbaya mashine yetu imeharibika, kwa hiyo itakulazimu uende jijini Arusha kwa ajili ya kipimo cha CT scan, akasema daktari. Daktari, hebu naomba uniambie tafadhali, Clara atapona? Ataweza kutembea tena kama zamani? Nikauliza swali mfululizo. Daktari akanitazama na kusema, Wani, usiwe na hofu, mgonjwa atapona, ingawa siwezi kukuambia ni lini anaweza kupata unafuu. Tiba kubwa ya ugonjwa huu ni mazoezi. Baada ya kujiridhisha vipimo vyote kwamba hakuna tatizo jingine, basi tutaanza kumfanyisha mazoezi mara moja, akasema daktari. Pamoja na maneno yale ya kutia moyo ya daktari, nilinama na kuzama katika mawazo mengi sana. Nikajaribu kutafakari lakini nikakosa majibu. Nilihisi kama dunia inaniadhibu. Nikaongozana na daktari kwenda kumuona Clara ambaye alikuwa amelazwa katika chumba maalum cha peke yake. Nikadondosha machozi nilipokuwa nimemshuhudia mwanamke ambaye masaa machache yaliyopita alikuwa na uzuri usioelezeka, lakini kwa sasa hivi hata sura yake pia ilikuwa imebadilika. Alikuwa amelala kitandani hajitambui. Rangi ya ngozi yake ilikuwa imeanza kuwa na weusi na mdomo wake pia ulikuwa umepinda tofauti na vile ulivyokuwa awali. Beka na Chris wakawasili, kila mmoja na gari lake, na kila mmoja alishtuka mno kwa hali aliyokuwa nayo Clara. Waini, nina ushauri mmoja, akasema Chris. Kwa nini tusimhamishe Clara tumpeleke jijini Arusha? Kwa sasa hivi kumefunguliwa hospitali moja kubwa sana ya kimataifa inayotibu magonjwa kama huu hapa uliompata Clara. Kuna mabingwa wa kutibu ugonjwa huu kutoka nchini Marekani. Kwa pamoja tukashauriana na kuafikiana kwamba tumhamishe Clara na kumpeleka katika hospitali hiyo mpya aliyokuwa ameshauri Chris. Upande wa Amy, mganga, na kuahidi kurudi tena nikiwa na zawadi nzuri sana ambayo hutaamini, akasema Amy akiwa na tabasamu pana sana. Amy, nimekuhakikishia kwamba huyu mwanaume lazima atarudi kwako tu na hataondoka tena. Safari hii atakupenda kupita maelezo, atafanya kile utakalomwamuru alifanye, akasema mganga. Sipati neno la kuweza kushukuru mganga, lakini utaona mwenyewe zawadi nitakayokuletea, akasema Amy. Mganga toka kidogo na baada ya muda akarejea akiwa na kibuyu chenye dawa. Amy, nakupa hii dawa. Hii ni dawa yenye nguvu sana, unatakiwa uipake mwilini pale tu utakapokuwa unakwenda kuonana na Waini. Kwa sasa hivi unatakiwa umtafute kwa udi na uvumba hadi umuone, lakini usijaribu kumpigia simu. Unatakiwa umshtukize. Wakati unakwenda kuonana naye, unatakiwa ujipake dawa hii pekee na usichanganye na mafuta aina yote ile. Hilo ndo sharti pekee la dawa hii. Ninakuhakikishia kwamba Waini akikuona tu atashtuka mno, na dakika hiyo hiyo atakuomba msamaha na mtarudiana tena, akasema mzee Mtunguru, na kisha wakaagana na Amy akaanza safari kurejea Arusha. Waini, huwezi kunikimbia hata kidogo. Wewe ni wangu pekee na siku zote utakuwa wangu. Namuonea huruma huyo mwana mitindo wako. Kuisha kazi yake. Sasa tuone hayo malingo na mikogo yake kama vitakuwepo tena. Nilimwonya asicheze na mali za watu lakini hakusikia. Ukiona vimeng'aa ujue vimeng'arishwa. Alikuwa anawaza Amy akiwepo katika gari akirejea jijini Arusha. Alikuwa na furaha isiyokuwa na kifani na tabasamu halikukauka usoni mwake. Japokuwa bado na majonzi ya kufiwa na mwanangu Baraka, lakini nina furaha kwa upande mwingine kwa sababu nakwenda tena kurudiana na Waini. Mimi ni mwanamke wa shoka, nimempigania Waini na mpaka sasa hivi nimefanikiwa kumrejesha tena mikononi mwangu. Safari ya banduki na hata wanga ambao walikuwa wakiniloga ili wanigombanishe na Waini, kwa sasa hivi hawaniwezi tena. Kwa tiba niliyopewa mimi ni kisiki cha mpingo, hakuna atakayeweza kwa sasa hivi. Nimejaa kinga kila mahala. Akaendelea kuwaza Amy. Kuna kitu nimekumbuka. Sheila alinidokezea kwamba James anaweza kurejea muda wote ule katika wiki ijayo. Sijui itakuwaje akisikia kwamba mwanae Baraka amefariki dunia. Lakini hilo halinihusu kwa sasa hivi.
Akili yangu yote ni kwa Waini. Baada ya kumrejesha Waini kwangu, ndio nitaanza kushughulika na James. Nitamweka sawa na atanielewa, japokuwa itamuumiza sana kwa sababu hakuwahi kabisa kumuona mwanae, kwani alipoondoka kwenda masomoni Urusi aliniacha nikiwa na mimba changa kabisa, na toka wakati ule hajawahi kabisa kurejea tena. Ataumia, lakini hakuna namna ya kufanya kuweza kumrejesha Baraka. Inauma sana, lakini nimefanya haya yote kwa ajili tu ya kuweza kulipigania penzi langu. Safari hii nataka nipate mtoto na Waini. Nilifanya makosa makubwa sana kuzaa nje ya ndoa. Laiti kama ningezaa na Waini haya yote yasingenikuta. Sielewi kwa nini sikuwa naridhika na mume wangu hadi nikawa natoka na kwenda kubadilisha wanaume kama nguo. Waini alinipa kile nilichokuwa nakihitaji, lakini bado nikawa nimetoka nje ya ndoa. Lakini nilikuwa nimerogwa bwana. Lazima tu nilikuwa nimerogwa. Safari hii watanikoma, akawaza Emi. Emi alikuwa akiendesha gari lake kwa kasi kubwa sana kwa jijini Arusha. Uso wake haukaukiwa na tabasamu. Ngoja nimpigie simu Sheila nimtaarifu juu ya mambo yalivyokwenda, japokuwa alikimbia na kuniacha peke yangu. Akawaza Emi, kisha kama amepunguza mwendo wa gari akachukua simu yake na kuzitafuta namba za simu za Sheila rafiki yake mkubwa, akampigia. Halo Emi, niambie shoga yangu. Akasema Sheila baada ya kupokea simu ya Emi. Sheila, mambo yamekwenda vizuri sana. Akajibu Emi kwa kitabasamu. Kivipi Emi? Akauliza Sheila ambaye sauti yake ilionekana dhahiri kabisa kwamba hakuwa akifurahia maongezi yale na Emi. Sheila, yule mwanamitindo wa Waini, kwisha habari yake. Kwisha habari yake? Mbona sikuelewi Emi, unamaanisha nini? Akauliza Sheila. Tayari nimekwisha mdondosha. Hata inuka tena. Akajibu Emi kwa kicheka kicheko cha chini chini. Kikapita kimya cha sekunde kadhaa. Hello Sheila, upo? Akaita Emi baada ya kimya kile cha ghafla. Nipo Emi, nimeshtuka sana kwa jambo ulioniambia. Ina maana kwamba amekufa yule mwanamitindo? Akauliza Sheila. Hapana, sijamuua, japokuwa nilikuwa na nafasi hiyo. Nilichokifanya ni kwamba tu nimempa ulemavu wa kudumu na hatoinuka tena katika maisha yake. Hivi ninavyokuambia, amepelekwa hospitali na hataweza kuinuka wala kutembea tena. Amepooza mwili. Hili ni fundisho kwake kuvamia mabwana wa watu. Akasema Emi. Sheila akavuta pumzi ndefu. Sheila, niko njiani narudi. Tutaongea mengi nikishafika. Bado kuna kazi nataka unisaidie. Nikusaidie tena? Kuna kazi nataka nikusaidie? Sheila kama ameuliza kwa mshangao. Ndio. Mbona umeshtuka? Lazima nishtuke Emi. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu na lazima nikueleze ukweli. Kwa sababu natakiwa utulie Emi. Vitendo unavyoendelea kuvifanya si vya kiungwana na havitakupeleka popote pale. Na kwamba hivyo kama rafiki yako na mtu ambaye ninayekupenda, nimekwishaona mwisho wa watu wanaojihusisha na masuala yao ya kishirikina. Siku zote mwisho wao huwaga sio mzuri hata kidogo. Angalia shoga yangu, ni hivi majuzi tu umempoteza mwanao Baraka. Hata wiki moja haijaisha Clara naye pia amepata na matatizo. Mpaka lini Emi utaendelea kuwatesa watu? Hadi lini utaendelea kumtesa tu Waini? Clara unayemtesa kitandani amekukosea kitu gani? Watu wengi wanazidi kuteseka kwa sababu yako Emi. Tafadhali hebu achana kabisa nayo mambo ya kishirikina. Mwache Waini aendelee na maisha yake. Ulishindwa kumtunza na kwa sasa hivi mwache afurahie maisha mengine aliyoyaanza. Mtegemee Mungu, na kama ikimpendeza kumrudisha Waini kwako atafanya hivyo tu, lakini sio kwa kuwategemea hao waganga wa kienyeji Emi. Kabla Sheila hajaendelea, Emi ambaye uso wake ulikuwa umekwisha kukunja kwa hasira kutokana na shoga yake akaingilia kati. Sheila, unaongea maneno gani hayo? Mbona sikuelewi? Wewe ndio kuniambia maneno kama hayo leo? Akafoka Emi. Emi, ngoja nimalizie kile ninachotaka kukwambia. Akasema Sheila. Emi akapunguza mwendo wa gari na kuliegesha kando ya barabara. Emi, napenda ufahamu kwamba mimi sikukifurahia kabisa kitendo cha kunishirikisha katika masuala yako ya kishirikina. Wazazi wangu hawakunikuza katika misingi ya kuamini mambo kama hayo. Kitendo cha kunipeleka kwa yule mganga na kusababisha akanifanyia kitendo kama kile alichonifanyia bado kinaniuma mno. Sijui hata nifanye nini ili niweze kuweza kuifuta taswira ya kitendo kile katika akili yangu. Nimeumia sana Emi, na kwa maana hiyo naomba ufahamu kwamba urafiki wetu kwa sasa hivi utakuwa na mipaka. Kama unataka urafiki wetu uendelee, na shauri achana kabisa nayo mambo ya kishirikina ambayo hayana faida yote ile kwako. Ndoa yako umeivuruga wewe mwenyewe, na kwa sasa hivi umeanza kuhangaika kumtafuta mchawi wakati mchawi ni wewe mwenyewe. Na kushauri bastard. Emma akakata simu kwa hasira na kuitupa kitini. Stupid girl, akasema kwa hasira. Sheila leo anathubutu kunitamkia maneno kama haya? Bado siamini kama hata Sheila nami nigeuka. Mimi nimekuwa mtu wake wa karibu na nimemsaidia katika mambo yake mengi sana, ikiwa ni pamoja na kumkopesha hata mtaji wa kufungua saloni ile anayoingia kwa sasa hivi, alafu leo hii anaanza kunitamkia maneno kama haya. Hapana, siwezi kabisa kukubali kudharauliwa na paka kama Sheila. Anaishi mjini kwa sababu yangu mimi na hakupaswa kabisa hata kidogo kunidharau. Kwa kuwa naye pia ameamua kunidharau, basi nitamjumuisha katika orodha ya maadui zangu. Nitamuonyesha kazi, nitamfundisha adabu. Nadhani bado hajanifahamu vizuri.
Akawaza Amy huku akiwa amefura kwa hasira kweli kweli. Ninaapa Sheila lazima alikimbia jiji. Nitafanya maisha yake magumu sana na lazima aje nipige magoti. Akasema kwa sauti ya hasira sana, kisha akawa amewasha gari lake na kuendelea na safari. Huyo ndo Amy bana. Tayari na nusu. Basi turudi kwa mtaalamu wetu Wayne, anaendelea kutusimulia kwamba wazo alilotoa Chris na la kumhamishia Clara katika hospitali kubwa ya St. Patrick inayomilikiwa na wamishonari lilikubalika hata na madaktari pale hospitali rufaa ya KCMC. Bila kupoteza muda, taratibu za kazi zimeanza kufanyika na baada ya dakika chache hivi kila kitu kikawa tayari. Clara akapakiwa katika gari la wagonjwa na safari ya kuelekea Arusha ikawa imeanza. Clara alikuwa amelala kitandani, macho akiwa ameyafumba. Nikashindwa kabisa kujizuia kudondosha machozi nilipokuwa nashuhudia akipakiwa garini. Chris ajitahidi kuweza kunisihi niwe mvumilivu katika wakati ule mgumu. Hata kama nilishindwa kujizuia kudondosha machozi nilipokuwa nimeshuhudia akipakiwa garini. Chris ajitahidi kunisihi kwamba niwe mvumilivu katika wakati ule mgumu. Hata kama ungelikuwa ni wewe mpenzi msikilizaji, sina hakika kama eti ungeweza kuvumilia kumuona mtu ambaye unayempenda, ambaye muda mfupi uliopita ukiongea naye na kucheka, lakini ghafla anabadilika na haongei tena. Chris, sijui nimekosea nini, nimekosea nini Mungu. Naona ni kama vile naadhibiwa kila kukicha. Wakati nikiamini kwamba sasa matatizo yote nayaacha nyuma, lakini linaibuka tena tatizo jingine. Sikutegemea kama eti lingeweza kutokea jambo kama hili kwa wakati kama huu. Clara alikuwa ni mzima wa afya kabisa na hakuwa na dalili zote za ugonjwa. Sielewi kwa nini mambo yote yananitokea mimi tu. Nikamwambia Chris nikiwa katika gari lake tukiwa tunaelekea jijini Arusha tukimpeleka Clara katika hospitali ya St. Patrick. Wayne, naomba usife moyo ndugu yangu. Mungu wetu ni mwema sana na siku zote amekuwa akitusamea makosa yetu hata kama tunapokuwa tunamkosea. Namna gani? Hii ni mitihani tu ya maisha ambayo hatuna budi kuweza kukabiliana nayo na inaweza ikampata mtu yeyote yule. Kitu cha msingi ni kukabiliana na ugonjwa wa Clara hadi apone. Nina uhakika kabisa kwamba katika hospitali ya St. Patrick watamsaidia sana na atapona tu, kwa sababu kuna mama rafiki yangu naye pia alikuwa amepata matatizo kama haya ya Clara na akapelekwa pale, lakini alipona. Hadi sasa hivi huwezi amini kama alikuwa amepooza na hakuweza kabisa kuongea kwa muda wa miezi zaidi ya 6. Na uhakika kabisa mkubwa kwamba hata Clara pia atapona na ataendelea na maisha kama kawaida. Akasema Chris, nafikiria labda nimuhamishie nje ya nchi. Nikasema hapana Wayne, bado ni mapema sana kufanya maamuzi kama hayo kumpeleka Clara nje ya nchi. Ugonjwa huu unaweza ukatibika hata hapa nchini. Kama litakuwa ni swala la kumpeleka nje ya nchi, basi madaktari watatushauri hivyo, lakini sina uhakika kama kuna ulazima wa kuweza kumpeleka nje ya nchi, akasema Chris. Sura ya Clara haikuweza kuondoka kichwani kwangu. Bado nilikuwa naendelea kumuona akiwa yupo katika tabasamu na kicheko chake kidogo. Maskini Clara, nikasema na kutoa kitambaa nikafuta machozi ambayo nilikuwa nimeshindwa kabisa kuyazuia kunitoka. It's okay Wayne, usihuzunike sana. Clara atapona tu. Tunachopaswa kwa sasa hivi ni kumwombea tu Mungu ampe uponaji wa haraka. Akanipa moyo Chris. Chris, hakuna ajuaye uchungu ambao unaosikia moyoni mwangu kwa sasa hivi. Ninahisi kwamba ni kama moyo wangu vile unakatwa vipande vipande na kisu kikali sana. Ninasikia machungu ambayo hayaelezeki kwa maneno. Clara alikuwa ni maisha yangu mimi. Clara alikuwa ni kila kitu kwangu. Clara amenifanya niafurahie maisha japo kwa muda huu mfupi tu ambao nimekaa naye. Clara ni mwanamke wa tofauti sana. Ana moyo wa ajabu na wa kipekee kabisa. Ana upendo wa dhati na wa kweli. Upendo wake unatoka ndani kabisa ya moyo wake. Kwangu mimi Clara namchukulia ni kama malaika anaishi. Sikutegemea hata siku moja kama angeweza kupatwa na madhara kama haya. She doesn't deserve this all. Clara, why you? Chris akanitazama kisha akaendelea kuendesha gari. Pamoja na yote yaliyotokea, bado upendo wangu kwa Clara hauwezi kabisa kupungua. Hata kama itamchukua maisha yake yote akiwa kitandani, nitampenda Clara hadi siku naingia kabrini. Nikasema nikiwa nimeinama tu chini. Kapita kimya cha sekunde kadhaa, Chris akasema, Wayne, kuna kitu nakifikiria. Nikainua kichwa na kumtizama. Kitu gani Chris? Nikauliza. I'm sorry to say this but I have bad feelings. Akaonyesha kwamba samahani kulisema lakini na hisia mbaya. Akasema Chris, what's feeling? Nikauliza. Chris akakimya kidogo alafu akasema, inawezekana Amy akawa anahusika na ugonjwa wa Clara. Akasema Chris, maneno yale ya Chris akaifanya akili yangu ianze kufunguka. Muda huu wote sikuwa nimemwaza tena Amy. Akili yangu haikuwa ikimkumbuka tena hata kidogo. Kwa nini nimewaza hivyo Chris? Nikauliza. Nimewaza hivyo kwa sababu ninamfahamu Amy ana roho ngumu sana. Kama ameweza kumuua mwanae wa kumzaa mwenyewe, hatashindwa kabisa kufanya kitu kama hiko Clara. Hayo ni mawazo yangu tu na sina uhakika kama yanaweza kuwa na ukweli ama la.
Akasema Chris. Nilikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa nimepigwa na bumbuazi. Nilizama ghafla katika mawazo mengi sana. Wayne, unawaza nini? Akauliza Chris. Chris, umenikumbusha jambo ambalo sikuwa nimelitilia maanani kabisa. Maelezo yako yamenifanya nipate picha fulani hivi. Usiku ule alipokuwa amefariki Baraka, dakika chache tu kabla ya kuweza kupokea simu ya baba mkwe, akanitaarifu kwamba Baraka amefariki dunia. Clara haikurupuka ndotoni. Alikuwa anaweseka na jasho jingi lilikuwa linamtoka. Nikamuuliza amepatwa na nini, akaniambia kwamba ameota ndoto ya ajabu sana na ya kutisha. Nikamuuliza ni ndoto ya namna gani alikuwa ameota, lakini hakuwa tayari kuweza kuniambia. Aliniomba tupige magoti tusali na tumtegemee Mungu. Sikuelewa alikuwa anamaanisha nini kwa maneno yale. Baada ya muda mfupi baadaye baba mkwe akanipigia simu na kunitaarifu kwamba Baraka amefariki dunia. Ni usiku ule ambao Amy alikuwa amekwenda kwa mganga Tanga. Jana asubuhi Amy hakuonekanika tena msibani. Hakuna aliyefahamu alikuwa amekwenda wapi. Nimeanza kupata picha kwamba Amy anahusika kwa kiasi kikubwa sana na ugonjwa wa Clara. Aliapa kwamba atafanya maisha yangu kuwa magumu na hii ndio kazi anayoifanya. Kwa nini amtese Clara kiasi hiki? Amemkosea nini? Kama alikuwa na kisasi na mimi, alitakiwa kuweza kunitesa mimi na si Clara asiyekuwa na kosa lolote lile. Niliyemwacha ni mimi na hakupaswa kabisa kuweza kumgusa Clara. Kama ni kweli ni yeye ndiye aliyemfanya Clara hivi, I swear this time ameingia katika moto. Mungu atanisamehe kwa nitakachomfanyia hayawani huyo. Nikasema huku nikiwa nimeuma meno kwa hasira. Chris akanitazama na kusema, Wayne, namfahamu Amy ni mwanamke mwenye roho ngumu sana na siku zote huwaga hakubali kushindwa, kwa maana hiyo anaweza akafanya jambo lolote lile ili kukipata kile anachokitaka. Kama lengo lake lilikuwa ni kupambana na wewe, basi nina uhakika mkubwa kwamba anaweza akawa amemfanyia Clara vile ili kuweza kulipa kisasi kwako. Akasema Chris, I swear this time I'm going to kill her. Nikasema kwa hasira kwamba na hapa safari namuua. Wayne, useme hivyo na wala usiweke ahadi yoyote ya kulipiza kisasi. Bado hatuna uhakika kwamba ni yeye ndiye ambaye amefanya hivi. Hizi ni hisia zetu tu. Kama ni yeye ndiye aliyefanya kitendo hiki, basi fahamu kabisa kwamba hizi ni kazi za shetani. Shetani si lolote mbele za Mungu. Tunachotakiwa kukifanya sisi ni kuweza kumtegemea Mungu na atamponya tu Clara. Mungu ni muweza na hashindwi kwa lolote lile. Siku zote tunaambiwa kwamba tumtegemee peke yake. Tumwombee Clara apone na tumwombee pia Amy. Akasema Chris. Nilishangaa kidogo baada ya kumsikia Chris akiongea maneno yale. Toka nimefahamu Chris kwa kabisa kumsikia akiongea maneno kama haya. Chris, umeongea maneno ambayo yamenishtua sana. Sikuwahi kusikia hata mara moja ukiwa unaongea maneno kama hayo uliyowekea leo. Chris akatabasamu kidogo kisha akasema, Wayne, sikuwa nimekuambia lakini mimi kwa sasa hivi nimeamua kujiweka karibu zaidi na Mungu na kuachana kabisa na mambo ya kidunia. Nimeamua kupokea wokovu. Baada ya kitendo kile ambacho kilichokuwa kimetokea baina yetu, niliamua kupokea tu wokovu na kwa sasa hivi mimi ni mtu mpya kabisa. Na ndio maana nina uhakika mkubwa kwamba Clara atapona kwa nguvu za Mungu. Akasema Chris. Ni kweli Chris alikuwa amebadilika sana. Kuanzia tabia na maisha yake kwa ujumla. Bado nikaendelea kumshangaa. Au ushangae Wayne, nimeamua kuyabadili maisha yangu. Kwa sasa hivi moyo wangu una furaha na amani sana. Nafurahia maisha yangu kwa sasa. Nitamwomba askofu ambaye atakuwa anamfanyia maombi Clara kila siku. Kwa maombi yetu na madaktari wetu, Clara atakuwa mzima tena. Akasema Chris. Maneno yakaanza kuniingia. Kwa wakati huu nilikuwa tayari kwa lolote lile ambalo lingeweza kumsaidia Clara aweze kupona. Mara simu yangu ikaita, ilikuwa ni baba mkwe. Alitaka kufahamu hali ya mgonjwa ilivyokuwa inaendelea. Yeye alikuwa katika maandalizi ya kuja Moshi, nikamtaarifu kwamba tunamhamishia Clara katika hospitali ya St. Patrick jijini Arusha. Kwa hiyo hana haja ya kuweza kusafiri kuja Moshi. Baba mkwe akaniambia kwamba anatangulia hapo hospitali na tutamkuta pale. Nilifarijika sana kwa namna jinsi watu walivyokuwa wanaonyesha kuguswa na ugonjwa ule wa ghafla wa Clara. Tulikuwa nyuma ya gari la wagonjwa lililokuwa linaenda kwa kasi kubwa sana, huku likipiga king'ora kuashiria kwamba lilikuwa na mgonjwa ndani yake. Tukirudi upande wa Amy, aliwasili jijini Arusha. Alikuwa na hasira zisizokuwa na kifani kutokana na maneno aliyokuwa ameambiwa na rafiki yake kipenzi Sheila. Moja kwa moja kaelekea nyumbani kwa wazazi wake. Ngoja kwanza nielekee nyumbani nikawasalimu kwa sababu nafahamu lazima watakuwa wanajiuliza maswali mengi sana kwa namna nilivyokuwa nimepotea ghafla. Niliondoka bila kumwaga mtu yote yule. Sitaki mambo yangu yajulikane kwa mtu yote yule. Nikishaweka mambo sawa pale nyumbani, nielekee nyumbani kwangu nikajipumzishe kichwa changu, nitafakari namna nitakavyoweza kufanya mapambano mapya. Kwa sasa hivi ameongezeka adui mpya katika orodha ya maadui zangu. Sheila atanitambua. Sijafurahishwa kabisa hata kidogo na kashfa alizonipa. Bado hajaufahamu upande wangu wa pili ukoje. Amefanya kosa moja kubwa sana katika maisha yake. Hakupaswa kunitamkia maneno ya kashfa kama ile. Ameniudhi sana kwa hili na sitamsamehe hata kidogo. Nitamhamisha katika ile jiji. Akawaza Clara. Alifika nyumbani kwao na kuingia ndani, mama yake pamoja na baadhi ya ndugu jamaa na majirani ambao pia walikuwa wameendelea kuomboleza msiba ule wa Baraka, walikuwa wamekaa sebuleni kwa majonzi.
Mara Amy akaingia ndani na kuwafanya wote washtuke, wakabaki wamemtumbulia macho tu kama ameona mzuka. Amy akawasalimu kisha akapita akaenda katika chumba kingine. Wote akabaki midomo wazi kwa tabia ile ya Amy, mtu ambaye amefiwa na mwanae lakini haoneshi hali yoyote ya majonzi wala kujali. Mama Amy akamfuata Amy chumbani na kumkuta akiwa amekaa peke yake tu katika mkeka. Akasimama na kumwangalia bila kusema kitu chochote kile. Mama, mbona unaangalia namna hiyo? Akauliza Amy. Mama yake akamsogelea na kuketi pembeni yake. Amy mwanangu, umepata na matatizo gani? Kwa nini mama? Akauliza Amy. Kwa nini hujui matatizo ulionayo mwanangu? Akauliza kwa upole mama yake. Mama, mimi mbona niko sawa tu wala sina tatizo lolote lile. Amy, mimi ni mama yako na nakupenda sana. Sikutegemea kabisa kama ungekuja kuwa namna hii. Ah, kwani nikoje mama? Akauliza Amy kwa kama ameinama chini. Amy, umekuwa ni mtu wa ajabu sana. Kila mtu anashindwa kukuelewa. Mwanao Baraka amefariki dunia na wewe haujulikani uko wapi. Umeendekeza starehe na umemsahau kabisa mwanao. Mpaka leo hii hujui wala hujauliza nini kilimuua mwanao. Kwa kweli umechukulia kwamba hili jambo ni rahisi sana, lakini kwa kweli Amy, sisi wazazi wako tumeumia mno. Umetuumiza mno Amy. Kingine ambacho umetufanya tuumie zaidi na tushindwe kabisa kukuelewa ni kitendo cha kuondoka msibani bila kuaga siku moja tu baada ya mazishi ya mwanao. Amy ni binadamu wa namna gani? Kila mtu anakusema wewe. Hapa mtaani tumepata aibu ambayo haielezeki. Akasema mama yake Amy. Amy hakujibu kitu, alikuwa ameinama tu chini. Baba yuko wapi? Akauliza Amy. Mama yake akamtazama na kusema, ina maana kwamba hujasikia kilichompata mwenzako? Mwenzangu nani? Clara, yule mwanamke ambaye yuko na Wayne kwa sasa. Akasema mama yake Amy na kumfanya Amy acheke kicheko kikubwa sana. Mama unanishangaza sana. Asa Clara atakuwaje mwenzangu wakati yeye ndiye amemchukua mume wangu? Kwani amefanya nini huyo Clara? Akauliza Amy kana kwamba hajui kilichomtokea Clara. Amepata na ugonjwa wa ghafla na amepelekwa hospitali. Inasemekana kwamba amepooza mwili. Amepelekwa hospitali gani? Nasikia kwamba amepelekwa St. Patrick Hospital. Kwa tabasamu Amy akasema, mama, mimi siwezi kusema kwamba eti nimeumia au nasikia uchungu wote kwa sababu ni huyu huyu Clara ndiye ambaye amenifanya mimi na Wayne tukatengana. Kwangu mimi nimefurahi sana kwani hii ndio dawa yake na akome kurukia mabwana wa watu. Akasema Amy huku akiwa anacheka. Mama yake akamwangalia kwa macho makali sana. Amy, huna haya hata kidogo. Wewe ndio unaweza ukasimama na kuthubutu kutamka maneno kama hayo unayotamka. Huna aibu hata kidogo. Umemfanyia Wayne mambo mabaya na ya aibu ambayo hayaelezeki. Baada ya mambo yote haya uliokuwa umemfanyia mwenzio, unaweza kweli leo hii ukathubutu hata kusimama na kumlaumu Clara? Hayawani mkubwa wewe. Akasema mama yake Amy ambaye alikuwa ameanza kupandwa na hasira. Mama, kosa langu nini hadi uniite hayawani? Akauliza Amy. Ndio, wewe ni sawa na hayawani. Umekuwa na roho ya kishetani siku hizi wewe. Hata mwanao amefariki. Akasema mama yake kwa ukali, lakini kabla hajaendelea zaidi Amy akasimama. Stop it mother. Tafadhali naomba mniache mimi na maisha yangu. Msinifuate-fuate. Tayari umekwisha niita mimi hayawani na naomba uniache na maisha yangu kama hayawani. Narudia tena mama, naombeni mniache mimi na maisha yangu na sitaki mtu yoyote yule ayafuatilie maisha yangu. Hakuna hata mtu mmoja aliye upande wangu, kwa hiyo niacheni niishi mwenyewe. Niacheni nilie mwenyewe. Akasema Amy kwa ukali kwa akiwa anainuka na kuondoka kwa kasi mle chumbani, akapanda gari lake na kuondoka zake. Mama yake alibaki chumbani akilia. Kuanzia sasa hivi sitaki kabisa mtu yoyote afuatilie maisha yangu. Si wazazi wangu au mtu yoyote yule mwenye ruhusa na maisha yangu. Nitaendesha maisha yangu kwa namna ninavyotaka mimi na si kwa namna wanavyotaka watu. Akasema Amy akiwa amefura kwa hasira. Kumbe Clara amepelekwa St. Patrick Hospital eh? Nitakwenda kumtembelea jioni ya leo. Kwanza ninaanza na Sheila alafu nitakwenda kumtembelea Clara jioni. Mimi ndio Amy bwana. Amy akaongea mwenyewe akiwa anacheka wakati akiwa anakata kona na kuingia nyumbani kwake. Baada tu ya kuingia ndani kwake, Amy akajitupa sofani. Uwa. Siku ilikuwa ndefu sana. Akasema Amy kisha kama ameinuka na kuelekea katika friji akachukua kipande cha barafu na chupa ya mvinyo akamimina katika glass. Home sweet home, akasema Amy huku akiwa amekaa sofani. This is my life now. Haya ndo maisha yangu mapya. Nyumba imepoa, utazani hakuna binadamu anayeishi. Lakini haya ni mambo ya muda mfupi tu, kwa sababu muda sio mrefu na hakika kabisa Wayne atarejea na nyumba itakuwa na furaha tena. Nataka ni wakate vilimilimi wale wote ambao walikuwa wakinicheka kwamba nimeachika. Najua kwamba wako wengi sana ambao walikuwa wakinicheka baada ya Wayne kuniacha. Yaani baada ya Wayne kurudi kwangu watanikoma. Kwa kweli nilimfanyia Wayne vituko vingi sana na sikufahamu thamani yake kwa wakati ule, lakini kwa sasa hivi ndo naiona thamani yake. Japokuwa na kila kitu. Ameniachia nyumba, gari na biashara zote, lakini vyote hivi haviwezi kunipa furaha ya maisha yangu. Kwa mara ya kwanza naliona pengo la Wayne katika maisha yangu. Ninaapa nitatembea hadi mwisho wa dunia hadi na kesho kwamba Wayne anarudi katika nyumba hii. Lazima niishi naye tena. Sitaweza kabisa kumpata mwanaume mwenye moyo wa upendo na uvumilivu kama yeye. Akawaza yeye huku akipiga mafunda ya mvinyo mfululizo.
Sina muda wa kupumzika, ngoja kwanza nimuendee Sheila. Amenidharau kiasi ambacho siwezi kuvumilia. Mimi waga sipendi kabisa kudharauliwa na hilo analifahamu fika. Alikosea sana kunitolea maneno ya kashfa. Akawaza Amy kisha akaingia bafuni akaoga. Baba na mama watakuwa wamenichukia sana lakini watanisamehe kwa sasa hivi. Nipo katika kipindi kigumu mno cha kuweza kumpigania Waini. Siwezi kabisa kukubali kupokonywa Waini kutoka katika mikono yangu. Lazima nipambane kumrudisha kwangu. Ninafahamu katika mapambano haya mambo mengi yatatokea na moja wapo ni hili la kumpoteza mwanangu Baraka. Inaniuma kumtoa mwanangu sadaka kwa mizimu, lakini sikuwa na namna nyingine ya kufanya. Yote haya nimeyafanya kwa ajili ya kumrudisha Waini kwangu. Akawaza Amy akiwa yuko bafuni amejilaza katika jakuzi. Mara akakumbuka kitu akashtuka. Nimemwaza Baraka, nimekumbuka kuhusu baba yake. Sheila aliniambia kwamba James anaweza karejea siku yoyote katika wiki ijayo. Sijui nitamueleza nini ili aweze kunielewa, lakini hilo hata liniumize kichwa. Kitu pekee ambacho kinaniumiza kichwa kwa sasa hivi ni kumrejesha Waini kwangu. Ila James ni swala dogo tu. Nitamuelewesha kwamba mwanae alifariki ghafla na hatanielewa. Isitoshe, hajawahi kumuona Baraka hata mara moja, kwa hiyo haliwezi kabisa kuwa ni swala litakaloweza kumuumiza sana. Akawaza Amy kisha kama ametoka mle bafuni akawa amevaa na kuondoka. Break ya kwanza ilikuwa ni katika saluni ya Sheila. Ni moja kati ya saluni kubwa na ya kisasa jijini Arusha na ambayo kila dakika huwaga inajaa kina mama wanaokuja kujiremba. Amy akashuka garini na moja kwa moja akaelekea ndani ya saluni ile. Hakuitika salamu ya mtu yoyote na moja kwa moja akamfuata Sheila ambaye alikuwa anamsuka nywele mteja wake. Nimekuja sasa. Naomba unieleze mbele ya macho yangu yale maneno yako uliokuwa unaniambia katika simu. Akafoka Amy bila hata salamu. Watoto mle ndani ya saluni wakawa wamepatwa na mshangao. Amy na Sheila walikuwa ni marafiki wakubwa wa miaka mingi na hakuna mtu aliyekuwa anategemea kama siku moja wangefikia hatua hii eti. Sheila akamwacha yule mteja wake ambaye alikuwa anamsuka na kumgeukia Amy. Amy, nitafuta kama nataka kuongea na mimi sio wakati huu. Nitafute kwa muda wako tuongee na sio sasa hivi. Akasema Sheila ambaye naye pia sura yake ilionyesha kuwa alikuwa na hasira kwa ujio wa Amy. Sina muda wa kuweza kutafuta. Nimegundua kwamba wewe ndiye mchawi wangu. Sikujua Sheila kwamba wewe ni mwanamke mbaya sana na kumbe kuachana kwangu mimi na Waini umefurahi sana. Hasidi mkubwa wewe. Akafoka Amy. Mchawi ni wewe mwenyewe, usinitake maneno. Umeshindwa kumtunza bwana kwa uzembe wako mwenyewe hadi akakuacha. Waache wenye kujua kulea wachukue wamtunze. Na kuambia kwamba utatafuta mchawi hadi mwisho wa dunia, lakini mchawi ni wewe mwenyewe. Acha kuumiza tu watu ambao hawana makosa. Akasema Sheila. Amy akapandwa na hasira akataka kumvaa Sheila, lakini watu waliokuwa mle ndani wakawahi kumzuia. Sheila, naomba unisikilize vizuri. Kuanzia sasa mimi na wewe urafiki wetu umekwisha. Nimekuweka katika kundi la maadui zangu. Nitapambana na wewe na nitakuonyesha kwamba mimi ndiye Sheila. Na kuambia ndani ya siku 7 utakuwa umelihama hili jiji. Pili, nataka mpaka kesho jioni uwe umeshanirudishia milioni 7 zangu, ama sivyo nitakuja kuchukua kila kitu humu saluni, kwa sababu hii ndio itakuwa ni inayokupa kiburi na dharau. Narudia tena, kesho unarejesha pesa zangu. Ukishindwa kunirejeshea mpaka kesho jioni utanitambua mimi ni nani. Alifoka Amy kisha akachukua mkoba wake akauvaa begani na kuanza kutoka kwa hasira sana. Shughuli ndani ya saluni hii zilikuwa zimesimama kwa muda, watu wote wakiwa wanashuhudia ugomvi kati ya marafiki wao wawili wakubwa. Hakuna aliyeamini kama urafiki wa Amy na Sheila ungeweza kufikia hatua hii. Walikuwa ni zaidi ya marafiki, lakini kitendo hiki cha kurushiana maneno kilizua maswali mengi sana miongoni mwa watu waliokuwa wanafahamu vizuri urafiki wao. Sheila alikuwa kimya tu na hakutaka hata kuzungumza lolote licha ya baadhi ya shoga zake kutaka kufahamu sababu iliyopelekea mpaka Amy kutoleana maneno makali kama vile hadi kutaka kupigana kabisa. Sheila hakutaka kabisa kuongea lolote ile kuhusiana na kilicho kimetokea. Akapanda gari lake na kuelekea nyumbani kwake. Ukweli niliompa Amy umemuuma sana na sasa anataka kupambana na mimi. Mimi haniwezi, bado ni msichana mdogo sana yule kupambana na mimi. Anatakiwa ajipange vizuri kupambana na mimi. Anajivunia pesa alizonazo na uchawi anaotaka kujifunza. Mimi hanitishi kwa lolote lile, na kama akihitaji kupambana na mimi nitapambana naye na hatajuta kupambana na mimi. Mimi si kama hao akina Waini ambao walikuwa kimchekelea tu kila nilipokuwa anawafanyia dharau. Akawaza Sheila akiwa garini kuelekea nyumbani kwake. Najua lengo lake kwa sasa hivi ni kutaka kuniaibisha tu kwa kunidai pesa anazonikopesha. Ni pesa nyingi ambazo siwezi kumlipa kwa sasa hivi. Amesema hadi kesho jioni niwe nimeshamlipa pesa zake. Na nisipofanya hivyo anaweza kaniaibisha kweli, yani hayawani mkubwa yule. Lazima nitafute pesa hizo kwa kila jinsi leo hii ili niweze kumrejeshea Amy kuinusuru saluni yangu. Saluni ile ndio pekee ambayo ninayoitegemea hapa mjini. Na lengo lake ni kuifunga ili nikose kitu chochote cha kuweza kutegemea. Siwezi kukubali hilo litokee. Nitazitafuta pesa zake nitamrejeshea. Lakini nani anayeweza kunipatia pesa hizo zote kwa muda mfupi? Sheila kazidi kuumiza kichwa. Mwanadamu yeye amenipa wakati mgumu sana kuzitafuta pesa hizo. Lakini hakuna shaka nitazipata tu, alafu nione atanitafutia wapi tena.
Sikutegemea kabisa kama Amy angefikia hatua kama iliyofikia sasa hivi. Amemuua mwanae kwa ajili ya mwanaume ambaye hamtaki tena. Na siku ikitokea jamii ikajua kwamba amemuua mwanae kwa sababu ya kumrejesha Wayne kwake, sijui watamfanya nini. James babake na Baraka anarejea wiki ijayo. Sijui atafanya nini iwapo kama atafahamu kweli kwamba Amy alimtoa mwanae kafara kwa mizimu kwa ajili ya kumrudiana na Wayne. Na sifahamu siri nyingi sana za Amy na ninaweza hata kuzitumia kuweza kumbomoa kabisa, lakini sitaki kabisa kufanya hivyo. Kitu cha msingi ni kuachana naye kabisa na kumfuta katika orodha ya marafiki zangu. Kuna wazo nimelipata hapa, pengine linaweza kunisaidia kabisa kulitatua tatizo hili, akawaza Sheila. Chris anaweza kunisaidia kupata hizo pesa. Ninamfahamu Chris ni mtu pekee ambaye ananiamini na anaweza kabisa kunipatia kiasi cha pesa kwa makubaliano ya kumrejeshia kidogo kidogo. Chris ni mtu mwelewa sana na isitoshe anamfahamu vizuri sana Amy. Hivyo anaweza kunisaidia. Hata kama hatakuwa na fedha hizo, anaweza hata kuniazimia tu mahali nikazipata. Ngoja kwanza nikifika nyumbani nimpigie simu, akawaza Sheila. Upande wa mtaalamu Wayne anaendelea kutusimulia kwamba Clara alipokelewa katika hospitali ya St. Patrick na kwa haraka sana akaanza kushughulikiwa. Huduma zilizokuwa zikitolewa na madaktari na wauguzi wa hospitali hapa zilikuwa zinatia moyo sana. Kwa muda wa masaa mawili sasa tulikuwa tumekaa tu katika sehemu ya kupumzikia tukisubiri taarifa za madaktari ambao walikuwa wakimshughulikia Clara. Hospitalini pale nilikuwa na rafiki zangu Beka na Chris pamoja na baba mkwe. Hao ndio walikuwa ni watu wangu wa karibu sana katika kipindi hiki kigumu cha ugonjwa wa Clara. Nilikuwa nimeinama nikiwa na mawazo mengi sana. Sikuwa naongea chochote kile. Nilikuwa katika maumivu makali sana sana ya moyo. Nilikuwa natafakari kwa kina juu ya kilichotokea, lakini sikuweza kabisa kupata jibu la haraka haraka nini ambacho ilikuwa ni hatima ya maisha yangu mimi na mambo yalikuwa yanazidi kunikuta. Tukiwa tumeketi pale sofani katika sehemu hii hapa ya kupumzikia, Chris akamepigiwa simu, akainuka pale sofani na kujitenga mbali. Wakati akiongea na simu, baba mkwe akanigeukia na kusema, Wayne, nakuomba usihuzunike sana kijana wangu. Hii ni mitihani ya maisha ambayo inamkuta kila mtu, kwa hiyo nakuomba tuwe mvumilivu na tuzidi kabisa kumwombea Clara. Mungu atamsaidia, atapona. Mungu ni muweza kwa yote na hashindwi kabisa kwa kitu chochote kile. Tumtegemee peke yake, akasema baba mkwe. Asante sana baba. Ninaamini Clara atapona, lakini naumia sana kumuona akiwa katika hali kama ile. Kuna wakati nakuwa nawaza sijui hata kwa nini nilikuwa nimekutana naye. Endapo kama nisinge kukutana naye haya yote asingeweza kumfikia. Naona kama vile mimi ndiye ambaye nilikuwa nimesababisha haya yote kumtokea. Nikasema, useme hivyo Clara. Jambo kama hili lingeweza kumtokea mtu yeyote na wala sijilaumu kwa jambo kama hili kuweza kumfika Clara. Kitu cha msingi tumkazanie matibabu, atapona tena kurejea katika hali yake ya kawaida, akasema baba mkwe. Chris akaja kujiunga nasi pale sofani. Usoni pake kwa kuonekana kawaida. Sikumjali, nikaendelea na tafakari zangu. Saa 11 za jioni tukawa tumeitwa katika ofisi ya daktari yule mzungu ambaye alikuwa akifahamu Kiswahili kidogo. Akataarifu kwamba wamemchunguza Clara na amegundua kwamba kuna ufa katika fuvu la kichwa na tayari madaktari wake walikuwa wamekwisha anza mara moja kufanyia ufumbuzi. Alitusihi tuwe wavumilivu tu kwa wakati ambao Clara alikuwa ameanza kupatiwa matibabu. Alitueleza mambo mengi sana kuhusiana na ugonjwa ule na kutupa moyo kwamba Clara atapona tena wala hakuna haja ya kuwa na wasiwasi wote ule. Baada ya maelezo ya daktari akatusihi tukapumzike, kwani pale hospitali mgonjwa wetu angeweza kupata aina zote za huduma inayotakiwa. Kabla tujaondoka nikamwomba daktari anipeleke nikamwone Clara. Daktari akaniongoza hadi katika chumba alichokuwa amelazwa Clara. Nilimwinamia pale kitandani alipokuwa amelala, amefumba macho. Sura yake nzuri ilikuwa imebadilika sana. Nikadondosha machozi kwa uchungu ambao nilikuwa nausikia. I'm sorry Clara kwa mambo haya kukupata. Nitaendelea kukupenda hadi mwisho wa uhai wangu, nikasema kimoyomoyo, alafu nikawa nimetoka mle chumbani. Wayne, jipe moyo ndugu yangu. Clara atapona tu, akasema Beka baada ya kuniona jinsi nilivyokuwa nimebadilika mara baada ya kutoka katika chumba cha Clara. Wayne, nina wazo moja, akasema Chris. Sikushauri tena katika hoteli uliokuwa unaishi. Nina nyumba kubwa na ninakuomba ukaishi pale kwangu kwa muda wote ambao utakao unahitaji. Wewe ni zaidi ya ndugu yangu na nakuomba tukaishi wote nyumbani kwangu tafadhali, akasema Chris. Ulikuwa ni ushauri mzuri kwa sababu mpaka wakati huo nilikuwa sijapata nyumba ya kuishi. Nilikuwa nikiishi hotelini na Clara baada ya kumwachia Amy nyumba yangu. Sikuwa na ubishi wote ule kwa sababu tayari mimi na Chris tulikuwa tumeshamaliza tofauti zetu. Tuliwasili katika nyumba ya Chris maeneo ya Njilo. Chris alikuwa akiishi na mdogo wake mmoja tu pamoja na mfanyakazi wa ndani.
Nilikaribishwa ndani na kuonyeshwa chumba changu cha kulala. Nikamshukuru sana Chris kwa ukarimu wake huu mkubwa. Amekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu kwa sasa hivi. Baada ya kuoga nikaitwa sebuleni kwa ajili ya chakula. Japokuwa sikuwa nikijisikia kula chochote kile, niliamua tu kujilazimisha kula ili tuweze kupata nguvu. Baada ya kula tukakaa sebuleni tukawa tunaangalia muziki wa Injili katika runinga kubwa ambayo ilikuwa mle sebuleni. Tukiwa bado sebuleni tukitazama muziki huku Chris akiwa anajaribu kuweza kunipa maneno ya faraja akinukuu vifungu vya Biblia, mara kama ameingia mtumishi wa ndani. Kaka, kuna mgeni wako, akasema yule mtumishi. Mkaribishe ndani, akasema Chris. Nikashikwa na mshangao mkubwa sana baada ya kumuona Sheila akiingia pale mlangoni. Nilimtolea macho makali nikiwa namtizama kama ni yeye kweli au nilikuwa nimemfananisha. Alikuwa ni mwenyewe. Sheila naye alishtuka mno alipoona niko pale nyumbani kwa Chris. Nadhani hakutegemea kabisa kunikuta pale kwa Chris mida kama ile. Tulibaki tukiwa tunatazamana. Nilikabwa na fundo kubwa moyoni kwani huyu ndiye ambaye alikuwa ni mshirika mkubwa sana wa Amy. Basi saa 12 za jioni Amy akasimamisha gari katika maegesho ya hospitali ya St. Patrick, akashuka na kuelekea moja kwa moja eneo la mapokezi. Habari yako dada? Akasema Amy akimsalimu muuguzi aliyekuwa mapokezi. Nzuri dada, karibu sana, akajibu yule muuguzi. Samahani dada, naomba kuuliza, akasema Amy. Bila samahani dada, unaweza kuuliza tu, akajibu yule muuguzi. Na ndugu yangu mmoja ameletwa hapa mchana wa leo kutokea hospitali ya rufaa KCMC Moshi. Nimeambiwa kama amelazwa hapa, akasema Amy. Anaitwa nani mgonjwa wako? Anaitwa Clara. Muuguzi yule akatazama katika kompyuta yake na kulikuta jina la Clara. Clara ambaye amepatwa na matatizo ya kupooza mwili, akauliza yule muuguzi. Ya, ndio huyo huyo, akajibu Amy. Amelazwa katika private ward number 4, akajibu yule muuguzi. Ninaweza kuruhusiwa kumwangalia? Samahani damu, kwa muda huu huaga haturuhusu watu kuingia wodini kuwatazama wagonjwa. Mwisho wetu huaga ni saa 12 za jioni, akasema yule muuguzi. Anaomba unisaidie dadangu ili niweze tu walau kumuona ndugu yangu. Nimekuja na ndege kutoka Dar es Salaam baada tu ya kupata taarifa zake. Tafadhali naomba unisaidie nimuone tu japo hata kwa dakika moja tu, nakuomba sana dadangu. Akaomba Amy. Muuguzi yule akaingiwa na roho ya imani, akaamua kumsaidia Amy kwenda kumuona Clara. Muuguzi yule akamwomba muuguzi mwenzie amshikie kwa muda pale katika dawati wakati anampeleka Amy kwenda kumuona Clara. Mgonjwa wako ni huyo hapa, akasema yule muuguzi alipokuwa amefika chumbani kwa Clara. Amy akapatwa na furaha ya ajabu baada ya kumuona Clara akiwa amelala pale kitandani hajitambui. Haya ndo malipo yake Clara kwa kupenda kuvamia waume za watu. Kama huu ndo mchezo wako basi safari uliingia sehemu mbaya sana. Na hili ni onyo tu kwa wengine wote ambao watajaribu kuweza kutaka kuwa na Wayne. Wote nitawafanya hivi hivi. Wayne ni wangu na atabaki kuwa wangu milele. Na kusikitikia sana Clara kwa sababu utalala hapo kitandani kwa maisha yako yote yaliyobaki na utashangaa pale utakapokuwa umeshuhudia Wayne akirudiana na mimi tena. Ona ulivyobadilika sasa ghafla. Uzuri wako wote umepotea. Umekuwa ni kama kituko tu mbele za watu. Na huu ni mwanzo, utateseka kwa maisha yako yote mshenzi wewe. Tena una bahati sana nilikuonea huruma nikaamua kuacha hai. Wayne aliachana na mimi kwa sababu yako wewe. Wewe ndiye mchawi wa ndoa yangu, lakini kwa sasa hivi ujanja wako wote umekwisha. Akawaza Amy wakati akimwangalia Clara ambaye alikuwa amelala pale kitandani. Dada, nadhani kwamba kwa leo inatosha. Twende tuondoke, kwani daktari akikukuta huku ndani kwa sasa hivi ese nitakuwa nipo katika matatizo makubwa sana. Akasema yule muuguzi. Nashukuru sana dadangu kwa msaada wako. Akasema Amy kisha kama amefungua pochi yake na kuchomoa bunda la noti nyekundu akampatia yule muuguzi kiasi cha shilingi 50,000. Chukua hizi hapa, ni asante tu kwa msaada wako. Akasema Amy na kumpatia yule dada pesa zile ambaye alibaki na shangaa tu asiamini macho yake. Asante sana, akasema yule muuguzi kwa kiufunga mlango wa chumba kile cha Clara. Hujaniambia jina lako unaitwa nani? Akauliza Amy wakati akiwa anashuka ngazi. Naitwa Agnes, akajibu yule muuguzi. Nafurahi kufahamu Agnes. Mimi naitwa Amy, akajibu Amy. Hata mimi nafurahi kukufahamu Amy, akajibu Agnes. Agnes, kama utajali unaweza ukanipatia namba yako ya simu. Ninaweza kuwa na kupigia ili kujua maendeleo ya mgonjwa wangu kwa sababu mimi ni mtu wa kusafiri safiri sana. Bila kusita Agnes akampa Amy namba yake ya simu, alafu naye pia akamchukua namba ya Amy. Nakushukuru sana kwa msaada wako Agnes. Tutazidi kuonana. Nitakuwa nikija mara kwa mara hapa kuja kumjulia hali ndugu yangu. Akasema Amy. Karibu sana dada Amy. Mara nyingi huwaga ninakuwepo zamu za usiku, akajibu Agnes. Amy akaingia katika gari lake na kuondoka. Clara, kwisha habari yako. Kwa sasa hivi uwanja ni mpana sana kwa kumrudisha Wayne. Namshukuru sana mzee Mtunguru kwa msaada wake huu mkubwa sana. Ninamtafutia zawadi kubwa sana yule mzee. Hizi tiba za asili zinasaidia mno, lakini watu wanazidharau. Ingawa wakati mwingine zinaweza kugharimu uhai wa mtu kama ilivyo ni gharimu mimi, lakini zinasaidia sana.
Kwa sasa hivi nahesabu masaa tu kabla ya Wayne hajarejea tena nyumbani kwangu. Nachotakiwa ni kuanza kufanya maandalizi kuanzia pale nyumbani. Itanibidi nipake nyumba rangi, ikiwa ni pamoja na kubadilisha furniture na kila kitu ndani ili Wayne atakaporejea tena nyumbani akute mabadiliko makubwa sana. Akawaza Amy huku akitabasamu usoni. Turudi kwa mtaalamu Wayne. Anasema kwamba nilipandwa na hasira kwa kumuona Sheila pale nyumbani kwa Chris. Nilisimama huku uso wangu ukiwa umekujikunja kwa hasira, midomo ilikuwa ikitetemeka. Huyu ndiye alikuwa ni rafiki mkubwa wa Amy na ndiye alikuwa amekwenda naye kwa mganga Mombo na kumuua Baraka. Chris aliniangalia mimi alafu akamwangalia na Sheila ambaye bado alikuwa amesimama akitetemeka, alikuwa amekosa neno la kusema. Midomo yake ilikuwa inatetemeka tu. Sheila, unatafuta nini huku? Amy amekutuma uje unipeleleze? Amekutuma uje unimalizie na mimi? Eh? Hayo yote mlioyafanya hayawatoshi hadi mwanze kunifuata mpaka huku? Nimekosea nini hadi mweze kunifanyia ukatili wa kiasi hiki? Clara amewakosea nini mpaka mumtese kiasi hiki? Nikasema kwa ukali sana huku nikiwa namwangalia Sheila kwa macho makali, akaogopa sana. Akiwa bado amesimama pale mlangoni, ghafla kwa kasi ya ajabu nikamfuata na kumshika mkono, nikamvuta na kumtoa nje. Toka ndani ya hii nyumba, muuaji mkubwa wewe. Kamwambia huyo aliyekutuma kwamba siku zake zinahesabika na malipo ni hapa hapa duniani. Nikasema kwa ukali. Chris akaniwahi na kunizuia. Oeni, tafadhali punguza hasira. Akasema Chris, siwezi kupunguza hasira Chris. Huyu ndiye mshirika mkubwa wa Amy na ametumwa aje hapa animalize. Tafadhali Chris, hebu niache nimshughulikie. Wamemuua Baraka na sasa hivi wanamtesa Clara ambaye hana kosa lolote lile. Kama haitoshi bado ananifuata mimi hadi huku. Nikasema kwa ukali, Wayne, naomba ndugu yangu punguza hasira na tumsikilize Sheila amekuja kutafuta nini hapa. Akasema Chris huku akiwa anamshika mkono Sheila na kumuingiza ndani. Alikuwa analia. Nikatamani kumshushia kipigo kitakatifu mwanamke yule, lakini nikaheshimu ushauri wa Chris kwamba tumsikilize Sheila amekuja kutafuta nini pale usiku ule. Sheila, karibu sana. Habari za huko utokako? Akasema Chris. Sheila akafuta machozi na kusema kwa sauti ndogo, kwema. Nashukuru kusikia hivyo. Karibu sana. Akasema Chris. Asante sana Chris. Sema kilichokuleta na uondoke hapa haraka sana. Una bahati tu hapa ni nyumbani kwa Chris. Ingelikuwa ni nyumbani kwangu na kwa pia ningekukata shingo wewe. Nakuchukia sana Sheila, we na shoga yako huyo Hemi. Nikasema kwa na kumfanya Sheila aendelee kuangusha tu machozi. Hutaki kueleza kile alichokutuma muuaji mwenzako, si ndio? Nikasema kwa ukali huku nikisimama na kumwendea pale sofani. Sija hapa kwa sababu ya Amy wala hajanituma chochote kile. Akajibu Sheila baada ya kuona namuendea. Nini kimekuleta hapa basi kama Amy hajakutuma? Nikauliza. Nimekuja kwa ajili ya maongezi na Chris na sikutegemea kabisa kama nitakukuta wewe huko. Akasema Sheila. Nikarudi mahali pangu na kukaa. Na kusikiliza Sheila. Ulikuwa na shida gani na mimi? Akauliza Chris. Samahani Chris, tunaweza tukaongea nje? Hapana, tuongelee hapa mbele ya Wayne. Una tatizo gani? Huku akisita Sheila akasema, nimekuja nahitaji msaada wako Chris. Msaada gani Sheila? Nahitaji unikopeshe fedha. Shilingi ngapi nahitaji? Nahitaji shilingi milioni 7. Milioni 7? Mimi tukashtuka kwa pamoja. Ndio, nahitaji nikopeshe kiasi cha fedha. Au hata kama una basi nitafutie hata kama rafiki zako, tutakurejeshea ndani ya kipindi kifupi. Da, hizo ni pesa nyingi sana Sheila. Unazihitaji lini na kwa tatizo gani? Ni kweli ni fedha nyingi, lakini nakulinda kurejeshea ndani ya kipindi kifupi. Nazihitaji kabla ya kesho jioni. Kabla ya kesho jioni? Hilo haliwezekani Sheila. Pesa ni nyingi sana na hakuna uwezekano wa kuweza kuzipata ndani ya kipindi kifupi kama hicho. Inahitaji muda kuweza kuzitafuta. Akasema Chris. Sheila akaonyesha uso wa kukata tamaa kabisa kwa jibu lile. Naomba unisaidie Chris, na shida kubwa sana na haraka. Akasema, una tatizo gani Sheila? Nikauliza. Kweli Sheila, hebu tuelezee una tatizo gani ili tuweze kufahamu, pengine kunaweza kuwa na namna bora zaidi ya kuweza kusaidia kuweza kulitatua tatizo lako. Akasema Chris. Sheila akajikaza na kusema, nimekorofishana na Amy na amenitaka nimlipe pesa zake alizonikopesha kwa ajili ya kufungua ile saloni. Ameahidi kunidhalilisha kama mpaka kesho jioni sitakuwa nimempatia pesa zake zote. Akasema Sheila. Nikashindwa kujizuia nikacheka. Sheila, uongo wako huo, kamdanganya mtu mwingine na sio mimi. Chris, tafadhali usimsikilize huyu mwanamke. Kuna jambo lilomleta hapa na sio hilo. Huyu hawezi kabisa hata siku moja kukorofishana na Amy. Huyu ndiye mshauri wake mkuu na mambo yote haya ambayo Amy amekuwa akiyafanya, huyu ndiye mshauri wake. Nikasema, ni kweli Wayne, nimekosana na Amy, naomba mniamini. Nini kimesababisha mpaka mkorofishana? Akauliza Chris. Kwanza kabisa naomba nikiri kwamba ni kweli anavyosema Wayne kwamba mimi na Amy tulikuwa ni marafiki wakubwa na kila mara Amy alikuwa anakuja kuniomba ushauri, lakini jambo moja ambalo nyote hamlifahamu ni kwamba sikuwa namkubali Amy katika masuala yote aliyokuwa anakuja kuniambia, lakini alikuwa ni mbishi na nyote mnamfahamu Amy akiamwaga jambo hataki mtu mwingine amshauri visivyo. Usidanganye Sheila. Wewe si uliambatana na Amy kwenda kwa mganga Mombo mkamua Baraka?
Nikamuuliza. Sheila akakaa kimya. Mbona ujibu? Kama si kweli weka wazi. Nikasema ni kweli Amy aliomba kwamba niambatane naye kwenda kule kwa mganga kule Mombo. Akasema Sheila, nini ilikuwa dhumuni la kwenda kule na kitu gani kilifanyika? Nikauliza. Amy alidai kwamba kuna mtu alikuwa anamloga ndio maana ukaamua kuachana naye, kwa hiyo alikuwa anataka kwenda kumfahamu huyo mtu. Tulifika pale dawa ikafanyika usiku. Sheila akasita. Nikaendelea nikauliza, ndio kama yaliyotokea. Tulipofika pale tukaambiwa kwamba Baraka amefariki ghafla. Akasema, unataka kututhibitisha kwamba hamkujua toka mkiwa kwa mganga kwamba Baraka amefariki dunia? Mimi nikuja kufahamu baada ya kufika huko Arusha, lakini Amy alionekana kufahamu kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa akifanyiwa dawa usiku ule, na hata wakati wa msiba pia aliniambia kwamba hakujua kama Baraka alikuwa ametolewa kafara kwa mizimu kama malipo ya kuweza kukurudisha mikononi mwake. Akasema Sheila, na kwa hasira nikainuka. Chris akaniwahi na kuniomba niketi. Jana alinitaka nimsindikize tena kwa mganga, lakini nikawa nimekataa. Akaenda mwenyewe. Wakati akirudi akanipigia simu na kunitaarifu kwamba tayari amekwisha maliza Clara. Nikamueleza ukweli kwamba anachokifanya sio kitu kizuri na kwamba aache kuwaumiza watu wasiokuwa na makosa. Kauli ile hakuipenda kabisa na ndio maana akaamua kuja na kutaka kunidhalilisha. Kwa hivyo sasa urafiki wetu umekufa. Wayne, naomba msamaha sana kwa kushirikiana na Amy. Najua kwamba tumekukosea sana na sijui hata nitafanya jambo gani ili uweze kunisamehe. Akasema Sheila huku akiwa anatoa machozi. Nikamwangalia kwa macho makali na kusema, kitu kimoja tu ambacho naweza kukifanya kitakachonifanya mimi nikusamehe, nataka Clara arudishwe katika hali yake ya kawaida. Hapaswi kabisa kuteseka bila kosa. Ukiweza kulifanya hilo, nitakusamehe Sheila na nitajua kwamba kweli unajutia ulichokifanya. Nikasema na kisa kilikuwa kunitazama. Sheila kainama chini. Unaweza ukafanya hivyo? Nikamuuliza. Wayne, aliyefanya mambo haya ni mganga wa kienyeji na mimi sina nguvu zozote zile za kuweza kutengua uchawi huu hapa ambao umefanya. Nachoweza kufanya mimi ni kwenda kumuomba yule mganga aweze kumponya Clara na amrudishe katika hali yake ya kawaida. Akasema Sheila. Unapakumbuka mahali anakoishi mganga? Nikauliza. Ndio napakumbuka. Kesho asubuhi na wewe tutaongozana hadi kwa mganga Mombo. Nataka nikaongee naye mimi mwenyewe na kama akishindwa kufanya ninavyotaka basi ama zake ama zangu. Nikasema kwa hasira. Wayne, akasema Chris. Chris, niache niende kwa huyo mganga siku ya kesho. Nataka akatengue kila kitu alichomfanyia Clara. Siko tayari kabisa kumuona akiendelea kuteseka namna ile bila takosa. Nikasema huku machozi yakiwa yananilenga kila pale sura ya Clara ilipokuwa inajia kichwani. Wayne, sikushauri uende kwa mganga. Hizi ni nguvu za giza na siku zote nguvu za mwovu si lolote zile mbele za nguvu za Mungu. Tumwamini Mungu peke yake na atamponya Clara. Atazivunja vunja nguvu zote za giza na Clara atakuwa ni mzima tena. Nimekwisha ongea na askofu na ameniambia kwamba kuanzia kesho atakuwa akienda kumfanyia maombi Clara mchana na jioni. Tafadhali naomba tumwachie Mungu tatizo hili. Akashauri Chris. Chris, najua kwa sababu umeokoka na unamwamini Mungu na hata mimi namwamini Mungu, lakini kwa hali alionayo Clara inanilazimu kuweza kumfuata huyo mganga na kumtaka atengue uchawi wote aliomloga Clara. Clara hawezi kuendelea kuteseka wakati mtu aliyemloga yupo na anajulikana. Kesho asubuhi nitamfuata huko kwa Mombo. Nikasema halafu kikapita kimya kifupi. Chris, kwa hiyo utanisaidia kuhusu ule msaada ndio nimekuomba? Akauliza Sheila. Nashindwa kukupa jibu Sheila kwa sababu mambo yangu ya kifedha hayaniendei vizuri kwa sasa hivi. Nadhani ungenipa muda kama wa siku mbili hivi nikutafutie hizo pesa. Akasema Chris, nitakukopesha mimi hizo pesa lakini mpaka baada ya kurejea kutoka kwa huyo mganga huko Mombo. Nikasema. Saa 12 za asubuhi tayari nilikuwa nimekwisha mpitia Sheila na tulikuwa tuko njiani kuelekea kwa mganga baada ya kupita kwanza hospitali kwenda kujua hali ya Clara. Badala yake ilikuwa ni vile vile tu na hakuwa na unafuu wote ule. Nikamwelekeza Chris kwamba afanye mawasiliano na ofisi kuu ya Clara iliyopo Afrika Kusini na kuwataarifu kuhusiana na ugonjwa huu wa Clara. Safari yetu ilikuwa ni kimya kimya. Nilikuwa na mawazo mengi sana kuhusiana na mustakabali mzima wa kinachoendelea. Niliwaza ni chuki gani niliyokuwa nayo Amy kwangu kiasi cha kuweza kunifanyia mambo ya namna hii. Nilimpatia kila kitu alichokuwa nakihitaji na sikumbuki kama kuna kitu ambacho aliwahi kutaka kikosa. Kama hakuna kitu chochote kile kibaya ambacho niliwahi kumfanyia, kwa nini sasa basi anifanyie haya aliyokuwa ananifanyia? Ni mambo ambayo inahitaji moyo wa kipekee sana kuweza kuyavumilia, na namshukuru Mungu nimeyavumilia yote. Lakini kwa hili la kumuumiza Clara namna ile sitakubaliana nalo kabisa. Ni jambo ambalo limeniumiza mno. Niliwaza huku tukiwa tunaendelea na safari, mawazo yale yakanipeleka nikumbuke kwamba pembeni yangu alikuwa amekaa mshirika mkubwa wa Amy katika mambo haya yote. Nigeuza shingo na kumtizama Sheila, akagundua kwamba sikumtizama kwa jicho zuri, akainamisha kichwa chini. Tulifika Mombo na Sheila kama niongoza hadi tulipofika nyumbani kwa mganga. Ni hapa, akasema Sheila. Una uhakika? Ndio, ni hapa, akasema Sheila, alafu tukawa tumeshuka. Hodi wenyewe nikabisha hodi, lakini hakukuwa na mtu yeyote aliyekuwa ameitikia.
Hakuwa dalili zote za mtu pale nyumbani. Milango yote ilikuwa imefungwa. Sheila, mbona hakuna mtu yoyote hapa nyumbani? Nikauliza. Hata mimi nashangaa sana, lakini hapa ndipo nyumbani kwa mganga ambaye amekuwa akimfanyia mimi mambo yote. Amekwenda wapi? Nikauliza. Siwezi kujua Waini. Pengine anaweza kuwa amekwenda shambani au katika shughuli zake. Tutamsubiri atakaporejea. Hatutaondoka leo hii kabla huyo mganga hajarejea, na leo hii lazima atamrudisha Clara katika hali yake ya kawaida, ama sivyo ama zake ama zangu. Nikasema na kukaa juu ya jiwe. Nilikuwa na hasira sana. Sikutaka kuondoka pale nyumbani kwa mganga hadi atakaporejea. Nikaamini kwamba hatakuwa ameenda mbali sana. Wakati nikiendelea kumsubiri, nilizunguka nyuma ile nyumba ili niyasome mazingira, lakini sikuona kitu cha maana zaidi ya vyungu vyungu vingi na vibuyu na ngozi za wanyama. Nikarudi kukaa juu ya jiwe pembeni ya Sheila. Nikainamisha kichwa. Tukiwa tumekaa tukaendelea kumsubiria mganga arejee, simu yangu ikaita, alikuwa ni Chris. Hello Chris. Nikasema baada ya kupokea simu. Habari yako Wayne? Umeshafika? Ya tayari tumeshafika Chris, lakini huyu mganga hayupo na siwezi kuondoka hapa bila kuonana naye. Namsubiria atakaporejea. Maendeleo vipi huko? Niko hospitali na hakuna mabadiliko yoyote, lakini kuna kitu ambacho nataka kuweza kufahamisha. Kitu gani Chris? Tayari nimewasiliana na ofisi ya Clara kule Afrika Kusini na kuwafahamisha kuhusu ugonjwa wake. Wamenitaarifu kwamba tumeshawasiliana na wazazi wa Clara ambao wako jijini Dar es Salaam. Muda mfupi uliopita nimepokea simu kutoka babake na Clara akinitaarifu kwamba watawasili hapa Arusha na ndege ya leo saa 9 alasiri. Baba Clara anakuja? Nikashtuka kidogo. Ndio Wayne. Itakuwa vizuri kama ungelikuwepo wakati wanapotakapofika. Sasa tutafanya nini Chris? Mimi bado naendelea na kumsubiri huyu mganga. Nikasema, Wayne, nachokushauri ni kuachana kabisa na mganga na uanze safari ya kurudi ili uje uonane na wazazi wa Clara kwa pamoja tuone namna ya kuweza kumsaidia mgonjwa. Akasema Chris. Nilikaa kimya kwa sekunde kadhaa nikitafakari, kisha nikasema, nimekuelewa Chris, nitaanza safari ya kurudi. Okay Wayne. Utanikuta hapo hospitali. Baada ya kumaliza kuongea na Chris nikawa nimemgeukia Sheila ambaye alikuwa amejinamia tu juu ya jiwe. Sheila, turudi Arusha. Kuna nini tena? Si tulisema tukae tumsubiri mganga? Hapana, hatuwezi kabisa kuendelea kukaa hapa. Tunatakiwa kuweza kurejea Arusha mara moja. Babake na Clara anakuja Arusha, kwa hiyo natakiwa niwepo. Nikasema huku nikiwa naelekea garini, Clara naye akawa ameinuka na kuja garini. Tukaanza safari ya kurudi. Kichwa changu kilikuwa na mawazo mengi sana kuhusiana na nitakavyokuwa nimewaeleza wazazi wa Clara, kwani hadi matatizo yale yanamkuta mimi ndiye ambaye nilikuwa naye. Tukiwa tumefika hospitali mjini, simu ya Sheila ikawa imeita. Akapokea na kuzungumza na mtu ambaye alikuwa amempigia, na baada ya kumaliza kuongea akanigeukia. James amekuja. James? Nikashangaa. Ndio James, umfahamu? Hapana, simfahamu kabisa. Nani huyo James? Sheila alikaa kimya kidogo akafikiria na kusema, Wayne, hebu naomba nikueleze ukweli. Ukweli gani tena Sheila? Mtu anaitwa James ndiye baba mzazi wa Baraka. Nilishtushwa sana na taarifa ile, ikanilazimu kupunguza mwendo wa gari na kuliegesha gari pembeni. Baba mzazi wa Baraka? Nikauliza. Ndio Wayne. James ndiye baba mzazi wa Baraka. Nikamtazama Sheila kwa muda alafu nikasema, James na Amy walianza urafiki wao zamani sana, na katika mipango yao walipanga kwamba siku moja wafunge ndoa. Amy akaolewa na wewe bila James kujua, kwa sababu ni mtu wa kusafiri safiri kwenda nje ya nchi. Hata wakati akiwa tayari ameolewa na wewe, bado alikuwa anaendelea kutembea na James bila yeye kufahamu kwamba alikuwa tayari ameolewa. Ilitokea James akasema kwamba anakwenda kusoma nje ya nchi, na alipokuwa ameondoka akamwacha Amy akiwa na mimba changa kabisa, ambaye alikudanganya kwamba ilikuwa ni ya kwako. Jasho likaanza kunitoka kwa taarifa ile, kumbukumbu za nyuma zikaanza kunirudia. James alinipigia simu wiki mbili zilizopita na kunitaarifu kwamba anarejea nchini, na hii simu aliyokuwa amenipigia hapa alikuwa anitaarifu kwamba tayari amekwisha rejea na kwamba anahitaji kuonana na mimi usiku wa leo. Amefikia hotelini na hataki kabisa mtu mwingine yote afahamu kama amewasili, akasema Sheila. Kwa James anafahamu kwamba mwanae Baraka amefariki dunia. Hana taarifa hizo na hajui kama alimwacha Amy akiwa na mimba changa. Too bad. Nikasema, alafu nikawasha gari na kuendelea na safari. Amy ni shetani. Kwa nini nilimpenda mwanamke kama yule asiyekuwa hata na chembe ya ubinadamu? Kwa mambo aliyonitendea malipo yake yatakuwa ni hapa duniani. Nikawaza na sikutaka kichwa changu mimi kijishughulishe sana na Amy. Kwa wakati ule akili yangu yote nikaelekeza kwa Clara. Sheila alikuwa kimya akitafakari, na kuna wakati nikamuona kama anatabasamu hivi. Unawaza nini Sheila? Nikauliza. Why it's payback time. Amy alizana na uwezo wa kuweza kupambana na mimi, basi leo ndo mwisho wake. Na kwenda kumbomoa kwa James. Nitamueleza madhambi yake yote. Safari amelamba garasa. Nitamueleza James kila kitu ninachokifahamu kumhusu yeye. Akasema Sheila. Fanya ufanyavyo Sheila, lakini mimi sitaki kabisa kumsikia Amy masikioni mwangu. Mambo aliyonitenda ni makubwa na yanasikitisha sana. Sitaki tena kusikia chochote kile, imetosha. Nikasema. Tukaendelea safari yetu hadi nilipokuwa nimefika Arusha mjini.
Nikampeleka Sheila nyumbani kwake alafu nikaelekea hospitalini. Mida hiyo ilipata saa 1 za jioni, tayari giza lilikuwa limekwisha ingia. Nilihisi uchovu mkubwa kwa safari ile ndefu isiyokuwa na manufaa yoyote yale. Pamoja na uchovu ule, lakini ilikuwa ni lazima nifike hospitali kumuona Clara na kuonana na wazazi wake. Nilimpigia simu Chris na kumfahamisha kwamba tayari nilikuwa nimekwisha rejea na kumuuliza kama alikuwepo hospitali. Akasema kwamba alikuwa na wazazi wa Clara akiwasaidia kutafuta chumba cha hoteli kwa ajili ya kulala usiku huo. Baada ya kuongea naye nikawa nimeelekea moja kwa moja hospitali. Nilifika hospitali na kuonana na madaktari ambao walikuwa wakishughulikia Clara. Bado hali yake haikuwa ya kuridhisha, japokuwa madaktari walikuwa wamenipa moyo na kuniambia kwamba anaendelea vizuri. Sikutaka kumuona akiwa katika hali ile ya kutokuweza kufanya chochote kile. Hakuweza kula, kuongea wala kunyanyuka. Niliumia sana kwa hali ile. Nilikaa pembeni ya kitanda chake nikimwangalia huku machozi yakiwa yananitoka. Kwa nini uteseke namna hii Clara? Umekosa nini kiasi cha kumfanya Amy akutese kiasi hiki? Nikasema kwa sauti ndogo huku machozi yakiwa yananitoka. Basi bwana, meza ilikuwa imechafuliwa na chupa za pombe na nyama za kuku. Wanawake watatu walikuwa wamezunguka meza ile wakifurahi kwa kunywa pombe na kucheza muziki. Kunyweni shoga zangu, kunyweni watu wangu. Achaneni kabisa na yule shetani Sheila. Anadhani kwamba anaweza kupambana na mimi. Yaani nawaambia nitamuonyesha mimi ni nani. Nitamuonyesha kati yangu naye nani aliwahi kufika mjini. Sheila huyo ambaye mimi ndiye nimemfanya akaonekanika mtu kati ya watu, lakini anakuja na kutaka kunipanda kichwani. Sitakubali hata kidogo. Na kwa nyie wote, yeyote ambaye anaona kwamba hawezi kuendana na mimi ni bora kabisa kaondoka zake mapema na asisubiri hadi tukorofishane. Mimi nikikorofishana na mtu huwaga nina kisasi kibaya sana. Mtaona kwa Sheila nataka nimhamishe mji huu. Tena ngoja nimkumbushe kuhusu pesa zangu. Amy akamwambia mashoga zake wawili aliokuwa nao pale sebuleni wakiwa na kunywa pombe, akachukua simu na kumpigia Sheila. Halo mwanamke, umezipata pesa zangu? Akauliza Amy kwa dharau kubwa sana. Mbona unanisumbua kwa vihela vidogo vidogo kama hivi Amy? Tayari ninayo pesa yako. Pita saluni kwangu kesho asubuhi chukua vijisenti vyako. Sheila alijibu kwa dharau na kumfanya Amy amaki. Bahati yako umezipata, lakini bado nitaendelea kupambana na wewe tu. Na ninakuhakikishia vita hii haitakuisha mpaka hapo utakapokuwa umehama huu mji. Akasema Amy kwa hasira, na mara kama amesikia kwamba kuna simu nyingine ilikuwa inaingia. Akatazama ilitoka kwa nani? Simu ile ilikuwa imetoka kwa Agnes, yule muuguzi ambaye jana yake alikuwa amempatia kitita cha fedha kwa ajili ya kumruhusu aingie kule amuone Clara katika chumba alicholazwa. Agnes, nataka nini? Ile kazi ndio nimemwachia tayari ameshaifanya nini? Akawaza Amy, alafu akaikata simu ambayo alikuwa amempigia Sheila na kumpigia Agnes. Halo Agnes, habari yako? Habari nzuri dada Amy. Kuna habari gani hapo hospitali? Akauliza Amy. Dada Amy, yule mtu ambaye ulisema kwamba nikufahamishe pindi akifika hapa tayari ameshafika na ameingia chumbani kwa Clara. Oh, good job Agnes. Nitakutafutia zawadi nzuri sana kwa kazi nzuri. Nakuja hapo muda si mrefu. Akasema Amy na kukata simu. Uso wangu ulichanua kwa tabasamu. Ladies, endeleeni kula na kunywa. Kuna mahali nataka kwenda mara moja. Nitarejea muda sio mrefu. Amy akamwambia wale mashoga zake aliokuwa nao pale sebuleni. Kisha kama elekea chumbani kwake akaoga haraka haraka na kuanza kujiandaa kwa ajili ya kutoka. Baada ya kuhakikisha kwamba amependeza vilivyo, akajipaka dawa ambayo alikuwa amepewa na mganga kwamba ajipake mwilini siku atakapokuwa amekwenda kuonana na Wayne. Ilikuwa ni dawa yenye harufu kali, hivyo ikamlazimu ajipulizie na utuli mkali kupoteza harufu ile kali ya ile dawa. Dawa nyingine ambayo ilikuwa katika pembe la ng'ombe akaiweka katika mkoba, alafu akawa ametoka na kuingia garini akaondoka zake. Kama isingelikuwa ni kwa ajili ya kuweza kumtaka Wayne, nisingesubutu kujipaka dawa hii yenye harufu kali na mbaya namna hii. Lakini hata hivyo, kwa ajili ya Wayne niko tayari kabisa kufanya kila linalowezekana. Nataka nimpate tena Wayne. Nitafanya kila linalowezekana na sitalala hadi nihakikishe kwamba Wayne amerudi nyumbani kwangu tena. Akawaza Amy. Bado nilikuwa nimekaa pembeni ya kitanda cha Clara nikiwa namtizama na machozi yake yanitoka. Nilikumbuka toka siku ya kwanza nilikutana naye, tukaanzisha urafiki na hatimaye tukawa wapenzi. Niliumia sana kwani tayari nilikuwa na ndoto nyingi sana na mrembo huyu ambaye alikuwa ameingia moyoni mwangu kuliko mwanamke yeyote yule niliwahi kukutana naye katika nchi hii chini ya jua. Nilijiona ni kama mtu mwenye mkosi kutokana na namna jinsi maisha yangu yalivyokuwa yakabiliwa na matatizo. Chuki yangu dhidi ya Amy ikaongezeka. Bahati yake na yule mchawi, kama ningemkuta leo sijui hata ningetokea. Ilikuwa ni ama zangu ama zake. Nikawaza, alafu nikawa nimemuinamia Clara na kumbusu Nakupenda sana Clara, na nitafanya kila linalowezekana hadi upone na urejee katika hali yako ya kawaida. Nikamwambia Clara kwa machozi yakinitoka, wewe ni mwanamke wa pekee kabisa kuwahi kutokea katika maisha yangu. Wewe ndiye maisha yangu na kila kitu changu. Nakuahidi kwamba sitakuacha na nitafanya kila linalowezekana ili upone. Nikasema, na mara simu ikaita, alikuwa ni Chris. Halo Chris, nikasema. Wayne, uko hapo hospitali? Ndio Chris, niko hospitali. Nikajibu, nakuja na wazazi wa Clara, naomba tukutane hapo chini kwa ajili ya maongezi. Wanahitaji kuongea na wewe. Sawa Chris, mtanikuta pale chini nikiwasubiri. Nikasema na kukata simu. Nikamwangalia tena Clara, nikambusu na kutoka mle chumbani nikawa nimeanza kushuka ngazi kuelekea chini. Baada ya kumaliza kushuka ngazi, ghafla nikakutana na kitu ambacho kilinishtua mno, ambacho sikutegemea kabisa ukiona mahala pale. Nilikuwa nikitazamana na Amy. Nilishtuka sana, nikadhani labda nilikuwa niko ndotoni, lakini hapana. Ni kweli nilikuwa natazamana na Amy ambaye ndiye mwanamke aliyenifanya mpaka maisha yangu yakawa namna hii. Wote tulikuwa tumesimama tukitazamana. Kwa haraka haraka picha ya maisha yangu yote ya mateso na vitimbi kutoka Amy kanijia. Nikajikuta nikipatwa na hasira ya ajabu sana. Wayne, akasema Amy kwa kitabasamu kwa uoga. Nadhani hata yeye mwenyewe alikuwa amegundua kwamba nilikuwa nimekasirika kupita kiasi. Amy, unafanya nini huku? Nikasema kwa ukali. Wayne, samahani sana. Nimesikia kuhusu Clara na nikataka kuja kukupa pole kilichotokea. Kabla hajamaliza sentensi yake nikamrukia na kuanza kumshushia kipigo kikali sana. Nilipiga, nikampiga kila mahali. Amy akapiga kelele kubwa na watu wakawa wamekuja pale kujua nini kinaendelea. Sikutaka mtu yote aniamue. Nitaka niende kumshushia kipigo kikali mwanamke yule baradhuli. Nilikutafuta siku nyingi sana na leo nimekupata. Yaani leo nitakufanya kitu kibaya sana Amy. Nimekuachia kila kitu lakini bado unanifuata, si ndio? Nikasema huku nikiendelea kumshushia kipigo, mara nikashikwa na mikono yenye nguvu. Stop that Wayne. Huoni kama unaweza ukaua? Alikuwa ni Chris. Chris, niache nimalize huyo shetani. Amemfuata Clara mpaka hapa. Anataka mmalizie. Nikasema kwa uchungu huku bado nikiwa nimeshikiliwa. Mwili ulikuwa umenichemka kwa hasira nilizokuwa nazo. Amy alikuwa amelala chini akilia kwa akiwa anavuja damu. Shati lake jeupe alikuwa amevaa lilikuwa limeloa damu. Wakati nampa kipigo, mkoba wake ulifunguka na pembe ambalo lilikuwa liko ndani ya mkoba ule ikawa limeanguka. Watu wote wakaogopa kumsogelea na kumpa msaada. Ilikuwa ni tukio la kushangaza mno. Watu walikuja kushuhudia ugomvi walikuwa wakisemezana wao kwa wao kuhusiana na kile kilichokuwa kimetokea na hasa kuhusiana na ile pembe ambayo ilikuwa imeanguka chini. Chris akanishika na kuniondoa mara pale, akanipeleka sehemu tulivu, nikawa nimekaa, alafu akamrudia Amy. Alikuwa bado amekaa chini pale akilia. Amy alikataa kata kata kuongea na mtu yoyote na wala hata kutaka kwenda kutibiwa au kwenda kutoa taarifa polisi kama alivyokuwa ameshauriwa na baadhi ya kina mama waliokuwepo pale. Badala yake akainuka kwa kivuja damu akaelekea iliko gari lake, akaingia na kuondoka. Pembe lake liliacha pale pale chini lilipokuwa limeanguka. Chris akafanya maombi mafupi alafu akashika ile pembe na kwenda kulitupa mbali. Meru View Garden ni moja ya hoteli bora kabisa na ghali jijini Arusha. Hii ni hoteli ambayo inafahamika kwa kufikia watu wenye uwezo mkubwa kifedha. Ni hoteli ambayo iko nje kidogo ya jiji na iliyokuwa na utulivu wa kipekee. Saa 2:30 ilimkuta Sheila katika geti la hoteli tulivu, akajitambulisha mapokezi kwamba alikuwa mgeni wa James. Wahudumu wakawasiliana na James ambaye aliwaambia wampeleke Sheila katika chumba chake. Alikuwa amependeza sana usiku ule. Walifika hadi katika chumba kimoja kilichokuwa na walinzi wawili mlangoni waliokuwa wamevaa suti nyeusi ambao walikuwa wamefungua mlango na kumruhusu Sheila aingie ndani. Hello Sheila, akasema James ambaye alikuwa amejilaza sofani akitazama runinga katika chumba hiki kikubwa. Sheila alisimama akimkodolea macho James. James, ni wewe? Akashangaa Sheila. Mimi Sheila, kwani umenisahau? Hapana James, siwezi kabisa kukusahau hata kidogo. Ninashangaa kwa namna jinsi ulivyobadilika, ama kweli duniani hakuna mtu mwembamba, akasema Sheila huku akiwa anatabasamu. James akainuka na kukumbatiana na Sheila alafu akamwelekeza aketi sofani. Karibu sana Sheila, nimefurahi kukuona, akasema James. Nashukuru sana James, hata mimi nimefurahi sana kukuona. Ni muda mrefu sana umepita tujaonana. James, umebadilika mno. Nini siri ya mafanikio yako, au ni hali ya hewa ya huko imekukubali? Akauliza Sheila. James akatabasamu na kusema, Sheila, kwanza kabisa kuna kitu ambacho natakiwa ukifahamu. Unaponitaja jina langu anza na neno nabii. Nabii James ndio jina langu kwa sasa hivi. Nabii? Sheila akashangaa kweli kweli. Hata mimi nishangae msikilizaji, au wewe hutaki kushangaa? Sawa, tutajua huyu bwana James alianza lini kuwa nabii. Na kama ni nabii sawa.
Sheila alijipanga kuja kumpasulia ukweli wote kuhusiana na Amy na mabaya yote aliyoyafanya. Lakini pia Amy aliambiwa na mganga kwamba siku kukutana na mtaalamu Wine ukiwa umepaka hii dawa atakuomba msamaha yeye na hapo mtarudiana. Lakini kumbuka mganga alimwambia kwamba unapojipaka dawa hii usichanganye kitu chochote kile, sio mafuta sio nini. Lakini bibi kuleta usharobaro na utozi, sawa, na usistadu, akajipiga perfume juu ya ile dawa. Ama amepokea kipondo badala ya msamaha. Je, vipi madawa na uchawi wake utafanya tena kazi juu ya Wine au itakuwaje? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 6 part 6 ambayo itakuwa ndo ya mwisho kabisa ya simulizi hii. Ukiingia ndani ya SMX app unaipata, lakini pia ukitucheki kupitia WhatsApp 0677062012 utaipata right now part ya 6 na utamaliza kabisa uhondo wa simulizi tamu. Hapo utapata kujua hatma ya Amy ilikuwa ni nini, lakini pia hatma ya James, Sheila, Krala, Chrissy, Wine na wengine wote katika simulizi mwisho wao ulikuwa ni upi. Usikose kuwa nami katika part ya 6. Unaipata SMX app au WhatsApp 0677062012. Tukutane huko kujua nini kilinoga na kujiri katika simulizi hii. Bye bye.